Na walinipatia niwe mwenyekiti, sijui nitafanya nini.
Don't know whether I think the best medicine is the Lord.
Na naamini kwamba dawa ambayo ni bora zaidi ni Bwana.
Amen.
Amina.
Is to be born again.
Dawa hiyo ni kuzaliwa mara ya pili.
Otherwise, there'll be problems all the time.
La sivyo kutakuwa na changamoto kila mara.
And Jesus even promised and said, offenses must truly come.
Na hata Yesu mwenyewe aliahidi akisema kwamba vikwazo lazima vije.
Even to those who are born again, offenses must come.
Hata kwa wale ambao wamezaliwa mara ya pili, vikwazo lazima vije.
But Jesus warned and said, woe unto whom the offenses come from.
Lakini Yesu akaonya na kusema kwamba ole wao ambao vikwazo vinatoka kwao.
When you become an offense to the children of God, that is now when there is the war.
Wakati wewe unakuwa kikwazo kwa watoto wa Mungu, hapo sasa kutakuwa na vita.
But I thank God for his salvation,
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya wokovu
Amen.
his deliverance upon us,
wake, ukombozi wake juu yetu,
Amen.
his love upon our souls,
upendo wake juu ya nafsi zetu
blessings upon our lives every day,
na baraka zake juu ya maisha yetu kila siku,
and the provisions he makes for us in every place we go.
na kutupatia yale ambayo tunahitaji kila mahali ambako tunaenenda.
Thank you, Jesus.
Amen.
Do not measure God by your present times.
Asante Yesu. Wewe usimpime Mungu kulingana na wakati wako wa sasa ama hali yako
Amen.
Amen.
You should always have hope of better things.
ya sasa. Siku zote uwe mtu wa matumaini ya siku za usoni ambazo ni bora zaidi.
Amen.
Amina.
The future is always better.
Siku za usoni siku zote zitakuwa bora zaidi.
This because you have time to exercise your faith.
Ni kwa sababu utakuwa na wakati wa kuifanyia kazi imani yako.
Remember, Paul said that spiritual exercise profits in all things.
Kumbuka kwamba Paulo alisema kwamba mazoezi ya kiroho yanafaidi katika mambo yote.
Praise God.
Amen.
Sifuni Mungu.
There is exercise. Exercises are not liked by people.
Kuna watu hawapendi mazoezi.
When you see someone getting a gold medal
Ukimwona mtu ametunukiwa dhahabu na chini ya dakika 3, unapatwa na wivu sana.
in about 3 minutes, you become very jealous. These people are becoming very rich in few minutes.
Alafu unaanza kusema, hey, hawa watu wanafanyika matajiri, wamepata pesa mingi chini ya dakika 3 peke yake.
You just run for 3 minutes.
Hebu unaanza kusema, fikiria unakimbia dakika 3.
Some even get gold medals in 9 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, gold.
Kuna wengine hata wanatunikiwa dhahabu, wanatunikiwa dhahabu kwa sekunde 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, anapewa dhahabu na ni mamilioni ya pesa.
Millions of money also. But behind the scenes, they've been working for months.
Lakini kabla ya kufika wakati huo wamekuwa wakifanya kazi kwa miezi.
Praise the Lord.
Amen.
Sifuni Mungu.
Even you also, there is a time to work.
Hata wewe pia una wakati wa kufanya kazi, kuna wakati wa kupanda.
There is a time to sow. Bible says you will reap what you sow.
Biblia inasema kwamba utavuna kile ulichokipanda.
Amen.
Amina.
What if you didn't sow anything?
Na itakuwaje ikiwa basi
You will not reap anything.
kamwe hautavuna?
But the work of
Nguvu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Amen.
So I thank God for his salvation and his deliverance upon us.
Namshukuru Mungu basi kwa wokovu wake na ukombozi wake juu yetu.
Praise God. You may have a good place to sit
Sifuni Mungu. Mnaweza mkatafuta sehemu nzuri mketi tunapoendelea.
as we continue. We have not been together for about 2 Sabbaths.
Tujakuwa pamoja kwa muda wa sabato 2,
We have been preaching also elsewhere. We have not been very idle.
kwa tukihubiri pia hatujakuwa tukikaa tu.
And we have also been baptizing. How many have you baptized since I left?
Na tumekuwa tukibatizana pia. Mmewabatiza wangapi tangu tuachane?
Praise God.
Sifuni Mungu.
Since we left, we baptized about 4.
Tangia tulipoachana tumebatiza karibu nafsi yapata 4.
I thought I'll be back, having baptized our sister here.
Nilikuwa natumaini kwamba wakati tutakuwa tumerudi tungekuwa tumembatiza dada yetu hapa.
What are you waiting for?
Unangoja nini?
You're waiting for the preacher?
Uko unangoja mhubiri?
Or you're waiting for Jesus to come?
Ama unangoja Yesu aje?
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
People keep postponing salvation, we were told.
Watu kila mara wanahairisha wokovu.
When I believed the word of God, I did not even postpone my baptism.
Wakati nilipoamini neno la Mungu hata sikuhairisha ubatizo wangu.
I was too tiny, but I said I should be baptized.
Nilikuwa mwenye mwili mdogo, lakini nikasema lazima nibatizwe.
I think I was in class 7 that time.
Nadhania nilikuwa darasa la 7 kwa wakati ule.
Some of you are in grade 8 and you are not baptized.
Baadhi yenu mko darasa la 8 hujabatizwa.
Some of you are even a finished college.
Baadhi yenu hata mmemaliza chuo.
What are you waiting for?
Mnangoja nini?
Amen.
Amina.
You know, but the word of God says,
Neno la Mungu lasema,
go into the world and preach the gospel.
mwenende katika ulimwengu mzima na mkaihubiri Injili.
He that believes and is baptized shall be saved.
Yeye aaminie na abatizwe ataokolewa.
You cannot be saved until you believe the word of God.
Hawezi batizwa, hawezi okolewa
Yeah, I mean.
hadi uamini neno la Mungu. Asante.
Amen.
Amina.
And you cannot be fully saved until you have been baptized.
Na hawezi okolewa kwa ukamilifu bila ya ama hadi ubatizwe.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen.
Amina.
You got to believe the word. I cannot be preaching to you every Sabbath and you have not believed.
Unafaa kuamini neno. Siwezi kuwa na kuhubiria kila siku ya Sabato ilhali haujaamini.
What is it that is difficult for you?
Ni kipi ambacho ni kigumu kwenu?
Hello?
Amen.
Praise God.
Sifuni Mungu.
What is it that you cannot understand?
Ni kipi ambacho hamkielewi?
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
When Paul the apostle had preached
Wakati Paulo mtume alikuwa amekwisha hubiri
to certain disciples who had followed John,
kwa wanafunzi fulani ambao walikuwa wamemfuata Yohana.
amen.
Amina.
And I don't know how they could not meet Jesus.
Na sijui ilikuwaje kwamba hawakukutana na Yesu.
But when you read, they were saying we were baptized according to the baptism of John.
Lakini unaposoma wanasema kwamba walibatizwa katika ubatizo wa Yohana.
So we have people we will meet in the world who have been continuing.
Basi kuna watu ambao tutawapata huku duniani ambao wamekuwa wakiendelea.
Amen.
Amina.
Who picked up from very long time ago.
Ambao walianza kitambo,
But there is a disconnection.
lakini kuna mahali ambapo kuna pengo fulani.
There's a gap. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
Which will quickly fill up.
Pengo ambalo kwa haraka tutaliziba,
But we shall also baptize them so that they start again.
lakini tutawabatiza tena ili waanze tena.
And baptism does not take you very back.
Lakini si kwamba ubatizo unakurudisha nyuma sana.
There are people who fear baptism more than they fear hell.
Kuna watu ambao wanaogopa ubatizo zaidi ya vile ambavyo wanaogopa jehanamu.
I think if I were you, I would fear hell.
Na ningekuwa wewe ningeogopa jehanamu zaidi.
Amen.
Amina.
Like Jesus said, fear God who can kill your soul, who can kill your body and even your soul in hell.
Kama Yesu alivyosema kwamba mwogopeni Mungu ambaye ana uwezo wa kuua mwili wako na kuangamiza nafsi yako jehanamu.
Amen.
Amina.
Don't fear man who can only touch your body.
Usiwaogope wanadamu ambao uwezo wao ni kuguza tu mwili.
People forget God who has greater power
Watu humsahau Mungu ambaye ana uwezo mkubwa zaidi.
in this world. He has power in this world and power in the world to come.
Katika ulimwengu huu Mungu ako na uwezo, na katika ulimwengu ujao Mungu pia atakuwa na uwezo.
Men and devils may have power, but only temporary in this world only.
Wanadamu na mashetani wanaweza kuwa wako na nguvu kweli, lakini ni ya muda tu katika ulimwengu wa sasa.
But in the world to come, only God has the power.
Lakini kwa ulimwengu ambao utakuja ni Mungu peke yake atakuwa na nguvu.
Because he will even throw all devils into the lake of fire.
Kwa sababu zaidi ya yote atawarusha mashetani wote katika ziwa liwakalo moto.
Amen. And that is why while you are still on this world, in this world, amen, you got to get the power of God, or you got to get the God of power.
Amina. Na hiyo ndio sababu ukiwa ungali katika dunia hii, amina,
Yeah.
unafaa kupata nguvu ya Mungu ama umpate Mungu mwenye nguvu.
You need to get God of power.
Unafaa kumpata huyu Mungu mwenye nguvu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah. And you'll have power in this world.
Haleluya. Na utakuwa mtu mwenye nguvu katika dunia hii.
When you have power in this world, you can overcome devils.
Ukiwa na nguvu katika ulimwengu huu utaweza kuwashinda mashetani na utaweza pia kuwashinda wanadamu.
And you can overcome men. Then you'll be also very powerful.
Alafu pia utakuwa mtu mwenye uwezo mkubwa.
When devils and men don't threaten you while on the earth, what can threaten you then?
Wakati wanadamu na mashetani hawawezi kukutisha ukiwa duniani, ni kipi ambacho kinaweza kutisha basi?
Praise the Lord. When you read the book of Matthew 28,
Sifuni Bwana. Ukisoma katika Mathayo mlango wa 28.
thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Somebody say amen there.
Amen. Mtu aseme amina hapo.
In Matthew 28,
Mathayo mlango wa 28.
Word of God says,
Neno la Mungu lasema hivi,
Jesus in verse 18.
mstari wake ni wa 18.
You are there, say amen.
Kama umefika sema amina.
And Jesus came and spake unto them, saying,
18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
All power is given unto me in heaven and in earth.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Jesus said, All power is given unto me.
Yesu akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
At this point, Jesus had risen from the dead.
Kufikia wakati huu Yesu alikuwa amekwisha fufuka toka kwa wafu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
If you go back to verses 9.
Ukisoma katika mstari wa 9,
Of course, if you go to verse 1, you can read there that they
ukisoma mstari wa kwanza unaweza soma hapo,
found that Jesus had risen. He was no more there.
utapata kusoma na kujua kwamba Yesu alikuwa amekwisha fufuka, hakuwa kaburini tena.
Praise God. And in verse 9, as they went to tell his disciples, behold, Jesus met them, saying, All hail.
Asante Yesu. Mstari wa 9 inasema, natazama Yesu akakutana nao akasema, Yesu akakutana nao akisema salamu.
And they came and held him by the feet and worshipped him.
Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia.
Then said Jesus unto them, Be not afraid, go tell my brethren that they go into Galilee, and there they shall see me.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
Verse 16 says, Then the 11 disciples went away into Galilee, into a mountain where Jesus had appointed them. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted.
Mstari wa 16, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima aliyowaagiza Yesu.
17.
Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Then now Jesus speaks these words.
Alafu sasa Yesu anayanena maneno haya
All power is given unto me in heaven and in the earth.
katika mstari wa 18 kwamba mamlaka yote mbinguni, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Thank you, Jesus. Praise the name of the King.
Asante Yesu. Sifuni jina la mfalme.
You've got to have this Jesus.
Unafaa kuwa na Yesu huyu.
You've got to have this power.
Unafaa kuwa na uwezo wa nguvu hii,
And you will be over all things. There's nothing in this world that can shake you.
na wewe utakuwa juu ya mambo yote. Hakuna kitu duniani kitaweza kukutikisa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Can you imagine you are this man, this Jesus?
Hebu tafakari kwamba wewe ni mtu, ni Yesu huyu.
I don't know, praise the Lord.
Sijui,
But there has to be some conversion.
lakini lazima kuwe na mabadiliko.
Or even opening of the eyes to see who you are.
Lazima kuwe na mageuzi, uweze kufunguliwa macho upate kujua kwamba wewe ni nani.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We were told this morning about the three, I don't know what they call them, Hebrew children, the three children of God, sons of God.
Tumeambiwa asubuhi ya leo kuwahusu wale wana wa Mungu wa Waebrania watatu.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
They were with Jesus.
Kwamba walikuwa na Yesu.
Praise God.
Sifuni Bwana.
This power of God, which is over all things in earth and in heaven.
Nguvu hii ya Mungu ambayo iko juu ya vitu vyote duniani na mbinguni.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Was in them.
Ilikuwa ndani yao.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
And they told the king.
Na wakamwambia mfalme.
See, the king was just a man.
Kumbuka kwamba huyu mfalme alikuwa mwanadamu
But he didn't have the Holy Ghost.
na hakuwa na Roho Mtakatifu.
Praise God.
Sifuni Bwana.
But this man of God had the Spirit of God in them. They had believed the words of the prophets.
Lakini hawa watumishi wa Mungu walikuwa na Roho wa Mungu ndani yao, walikuwa naamini manabii.
They were baptized into the prophets of God's words.
Walikuwa wamebatizwa katika maneno ya manabii wa Mungu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And they spoke to the king with all the boldness.
Na wakamnenea mfalme huyu wakiwa na ujasiri wote.
You see, the Holy Ghost will give you the boldness.
Unajua ya kwamba Pata kujua kwamba Roho Mtakatifu atakupatia ujasiri wote
that can enable you to command things.
ambao utakuwezesha kuamrisha mambo yote.
From this day henceforth, we're going to become a people that can command things around. The king is always the commander.
Kuanzia siku ya leo tutakuwa watu ambao wanaamrisha mambo hapa na pale.
Thank you, Jesus.
Mfalme siku zote yeye ndiye amri jeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible has said that Jesus is the King of Kings, and we have sang about it.
Biblia imesema kwamba Yesu ndiye mfalme wa wafalme na tumeimba wimbo huo.
Amen.
Amina.
And these kings are us.
Na hawa wafalme ni sisi.
I am the king.
Mimi ni mfalme.
You are the king.
Wewe pia ni mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
And the king is always the commander.
Na siku zote mfalme huwa amri jeshi.
And everyone listens to the king.
Na kila mtu humsikiza mfalme.
Why?
Kwa nini?
Amen.
Amina.
Because he has the power.
Kwa sababu mfalme ndiyo mwenye mamlaka.
People look for grabbing of the power, and when they have the power, they can command all things and all people.
Watu hutafuta wao wenye nguvu, na wakishapata nguvu hiyo wanaanza kuamrisha mambo yote na vitu vyote.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have therefore been made to be the kings.
Basi sisi tumefanyika kuwa wafalme,
And therefore, the kings have authority, they have power.
na tukiwa wafalme tuna nguvu, tuna mamlaka.
Praise God.
Sifuni Mungu.
But you walk like you got no power.
Lakini ninyi mnatembea kana kwamba hamna mamlaka yoyote.
Now things must change.
Mambo basi yanafaa lazima yabadilike.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
These people here, when Jesus had risen from the dead, he said, all power is given to me.
Watu hawa wakati Yesu alikuwa amefufuka toka kwa wafu, akawaambia kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Thank you, Lord. In heaven and in the earth. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
After this word, I want you to stand and walk upon the face of the earth as a king.
Baada ya neno hili nataka usimame na utembee kama mfalme.
Thank you, Lord. Amen.
Amina.
Because you have been given power.
Kwa sababu umekwisha kupewa nguvu.
And God is seeing you walking around coiled, not knowing you are the king.
Na Mungu anashangaa na kuona unaenda ukiwa umekunjamana kana kwamba wewe si mfalme.
When are you going to be the king? When are you going to get authority? When are you going to get the power to command? When?
Je, ni lini utakuwa mfalme? Ni lini utakuwa mwenye mamlaka?
Praise the Lord.
Ni lini utakuwa mwenye nguvu?
The world is waiting for a day.
Ulimwengu unatazamia siku.
They are waiting to see Jesus come down.
Wanatazamia kumngoja Yesu akishuka chini.
But not me and not you.
Lakini si mimi na wewe.
Hallelujah. You are not saying I'm living today, I'm living tomorrow, next year, and then there is something that will happen in between now and the future.
Haleluya. Wewe na mimi hatuishi tukisema kwamba naishi leo, naishi kesho, naishi mwaka ujao, alafu unasema kwamba kuna kitu kitafanyika hivi karibuni.
Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Then you say, I'm waiting for the future.
Alafu uanze kusema kwamba unangoja siku za usoni, kwamba kuna kitu ambacho kitafanyika siku za usoni.
Something will happen in the future. Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Something has already happened. Maybe you don't know.
Kuna kitu ambacho tayari kimefanyika, yawezekana kwamba haujui.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
When you read in the book of Acts, which we are going to open.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume ambaye tutasoma.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We are going to open, but let's finish these verses first.
Tutafungua, lakini tusome maandiko haya kwanza,
All power is given unto me in heaven and in earth.
kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
19 Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Go and teach all nations.
Mkawafundishe
Verse 19.
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Baptizing them in the name
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana
of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
na Roho Mtakatifu.
Are you listening?
Mnasikiza?
I know some of you are saying, what verse are you reading today?
Najua wengine wenu mnastaajabu mkiuliza ni andiko gani hilo unasoma leo.
For the sake of those who are seeing and watching from far, this is the word of God.
Kwa niaba ya wale ambao wanatazama kutoka mbali, hili ni neno la Mungu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Jesus told his disciples to go and baptize in the name.
Yesu Aliwaambia wanafunzi wake waende wabatize katika jina
But he didn't tell them the name there.
la, lakini hakuwaambia ni jina lipi hapo.
He just told them it's the name of the Father, it's the name of the Son, it's the name of the Holy Spirit.
Aliwaambia jina hilo ni jina la Baba, jina hilo ni jina la Mwana, na jina hilo ni jina la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
But later on, they got to know what name it was,
Lakini hapo baadaye walipata kujua kwamba jina hilo ni jina gani
which we will not see today or talk about today.
ambalo hatutalinena ama kuliona leo.
Amen.
Amina.
20 says, teaching them to observe all things whatever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world.
Mstari wa 20, kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
That verse says, lo, I am with you.
Andiko hilo linasema kwamba tazama mimi nipo nanyi.
Where?
Mlango wa kwanza.
In Acts chapter 1, we can begin reading from verse 6.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wake ni wa 6.
When they therefore were come together, they asked him, they were asking Jesus, saying, Lord, will you at this time restore again the kingdom to Israel?
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme?
Amen. And he said to them, it's not for you to know the times or the seasons which the Father has put in his own power,
Amina. Mstari wa 7, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
but you shall receive power.
Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu.
Amen.
Amina.
After that the Holy Ghost is come upon you,
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and you shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Jesus said, you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you.
Yesu akasema kwamba mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia.
Amen.
Amina.
If the Holy Ghost is come upon you, do you have the power, or it came without the power?
Kama Roho Mtakatifu alikuja kwako, uko na uwezo, uko na nguvu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
And the Lord said, and you shall become my witness.
Bwana akasema mtakuwa mashahidi wangu.
Amen.
Amina.
In Jerusalem,
Katika Yerusalemu.
where you are, where you begin.
Yerusalemu ni hapa, ni mahali ambapo uko, hapo ndio unaanzia.
I don't know where I have reached now, because I think I'm not in Jerusalem now.
Sijui nimefika wapi, kwa sababu naamini kwamba siko Yerusalemu sasa.
Maybe I'm in Judea
Yawezekana kwamba niko Yudea.
after Samaria.
Hiyo ni baada ya Samaria.
The other parts of the world are not yet.
Sehemu zingine za ulimwengu bado.
I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe.
Have you left Jerusalem?
Je, umetoka Yerusalemu?
Or you are still in Jerusalem? It's okay as long as you are a witness of Christ there.
Ama bado uko Yerusalemu? Ni sawa pia, mradi kwamba wewe ni mshahidi wa Yesu.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
But I want you to believe this word this Sabbath.
Kuamini neno hili Sabato.
Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
So that you walk out the confidence that you have the power of God with you.
Ili uweze kupata ujasiri na kujua kwamba uko na nguvu ya Mungu.
Unless you have not been baptized like some of you.
Labda kama haujabatizwa kama baadhi yenu.
And if you have not been baptized, you have not received the power of God.
Na kama haujabatizwa haujaweza kuipokea nguvu ya Mungu.
Amen.
Amina.
But praise God.
Sifuni Mungu.
Because Jesus is not come to live in you by his Spirit.
Kwa sababu Yesu hajakuja kuishi kwako kwa roho wake.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And the power of God that lies in us,
Lakini nguvu ya Mungu ambaye inakaa ndani yetu,
like I've told you, is able to command things and people.
Vile nimewaambia, ina uwezo wa kuamrisha vitu na kuamrisha watu.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Because by the dying of our Lord Jesus Christ,
Kwa sababu kupitia kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo,
the powers even that were out there,
nguvu ambazo hata zilikuwa kule nje, sifuni jina la Yesu,
praise the name of Jesus, the power even that Satan has was taken by God.
nguvu ambaye hata shetani alikuwa naye ilichukuliwa na Mungu.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Therefore, we have more power,
Hivyo basi sisi tuko na nguvu zaidi dhidi hata ya vitu vyote na dhidi hata ama juu ya watu.
even against all things and against the people. Thank you, Jesus. In the book of Daniel, thank you, Jesus.
Asante Yesu. Katika Danieli. Asante Yesu.
Praise the name of the King.
Utukufu kwa Mungu.
In chapter 3 of Daniel, the prophet,
Katika nabii Danieli mlango wa 3.
I will not read the whole of that
Fungu hili ni fungu lenye nguvu.
16.
Tusome Danieli mlango wa 3 mstari wa 16.
The king had commanded, this is a king of the world, he had commanded people to worship idols.
Mfalme alikuwa ameamuru, mfalme wa hapa duniani alikuwa ameamuru watu waabudu sanamu.
And the kings still do that up to today.
Na wafalme wanafanya hivyo mpaka leo.
Amen.
Amina.
Not only the kings, even our own leaders within our own environment.
Sio wafalme tu, hata viongozi wetu katika mahali tulipo,
Praise God.
Bwana asifiwe.
But they can hamper thy progress in the Lord.
Na hii wanaweza zuia kusonga mbele kwako kwa Bwana.
They can cause you to break the commandments of God.
Wanaweza kukufanya uvunje amri za Bwana.
But you have the power to overcome.
Lakini je, wewe uko na uwezo wa kushinda?
Yes, you do. Do you exercise that power?
Ndio, uko naye. Swali ni wewe unatumia mamlaka, nguvu ulionayo?
Amen.
Amina.
As a man, you can be defeated by anything.
Kama mwanadamu unaweza shindwa na chochote kile, tamaa za mwili, amri za wanadamu.
Lust of the flesh, commandments of man. Like Jesus told the people, you keep the commandments of men, yet break the commandments of God.
Jinsi Yesu alivyowaambia kwamba ninyi mnazishika amri za wanadamu ilhali mnavunja amri za Mungu.
But that's how the world is set up.
Lakini ulimwengu ulivyo.
But who will change? Who is going to be
Yesu akasema
the greater one? Is he that keeps the commandments of God.
ya kwamba aliye mkuu zaidi ni yule azishikaye amri za Mungu.
No. That teaches the commandments of God and does them.
Ni yule mkuu zaidi ni yule anayezifunza amri za Mungu na kuzishika.
He said, but the least is he that breaks the commandments of God.
Na akasema aliye mdogo zaidi ni yule ambaye anavunja amri za Mungu.
You cannot only break the commandments of God, it's always against a certain command, a certain force, a certain power.
Hauwezi vunja amri za Mungu bure tu. Siku zote inakuanga unavunja kwa sababu unaenda kinyume na amri fulani.
Yani, lazima kukuwe na nguvu fulani.
Kuna nguvu fulani ambayo inapingana.
Eh? Praise God.
Bwana asifiwe.
Kuna amri fulani.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But where do you stand?
Lakini wewe unasimama wapi?
Amen.
Amina.
Have you the power?
Je, una uwezo?
Amen.
Amina.
And is your power greater than this that you are facing?
Na je, nguvu yako ni kubwa kuliko hii ambayo unakabiliana nayo?
Praise God, somebody. Amen. Thank you, Jesus.
Sifuni Mungu.
I want to promise you that in every situation, God will always test his power.
Asante Yesu. Lakini nataka nikuahidi kwamba katika hali zote Mungu huwa ameijaribu nguvu yake.
Amen.
Amina.
There's always be a test to see which one here, which one can be seen here.
Siku zote kuna majaribio ya kuona ni ipi ambayo inaweza onekana hapo.
Praise God. Hallelujah.
Hallelujah.
Even in the time of Moses the prophet, When there was the power of God, there were other powers.
Hata wakati wa Musa nabii, wakati kulikuwa na nguvu ya Mungu, kulikuwa na nguvu zingine pia.
Praise God.
Amen.
Msifuni Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
But that's how God will get his glory.
Lakini hivyo ndivyo Mungu huupata utukufu wake.
That's how God will save his children.
Hivyo ndivyo Mungu huwaokoa watoto wake.
And you got to start to exercise this power of God from the little things
Na unafaa kuanza kuitumia hii nguvu ya Mungu hata kwa vitu vidogo vidogo,
until the day you face even great things.
hadi siku ambayo utakabiliana na mambo makubwa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sifuni jina la Bwana.
But this is the assurance that I want to give you this day.
Lakini hili ndilo hakikisho nataka kukupatia siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
That the power of God is in you.
Kwamba nguvu ya Mungu iko ndani yako.
Amen.
Amen.
Amina.
Because you have believed the gospel of the kingdom and the Holy Ghost is upon you.
Kwa sababu umeamini injili ya ufalme na Roho Mtakatifu yuko juu yako.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
These people may have been shaken a bit
Watu hawa yawezekana kwamba walikuwa wametikiswa kidogo katika miili yao.
in their flesh. Amen.
Amina.
Amen.
But because they had the power of God
Lakini kwa sababu walikuwa na nguvu ya Mungu
and the Holy Ghost spake in them,
na Roho Mtakatifu akanena ndani yao,
they told the king, we are not very careful.
wakamwambia mfalme, hatutajihadhari sana.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
But we know one thing.
Kwa sababu tunajua kitu kimoja.
Thank you, Jesus. What I want us to read there.
Asante Yesu.
Praise God.
Ambaye nataka tusome hapo.
But before that, in 14 says, Nebuchadnezzar spake and said to them, Is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego?
Tusome katika mstari wa 14. Mstari
Do not ye serve my gods, nor worship the golden image which I have set up?
wa 14 asema hivi: Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Amen. If you be ready now, if you be ready at what time you hear the sound of the cornet, flute, harp, sackbut, psaltery, dulcimer, and all kinds of music, you fall down and worship the image which I have made.
Amina.
Well, but if you worship not, you shall be cast the same hour into the midst of a burning fiery furnace. And who is that God that shall deliver you out of my hands?
Mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma,
Every force will talk to you like that. Who will deliver you from my hands?
Kuna wakati ambako kila nguvu, kila mamlaka itakuongelesha na kukuuliza ni nani atakaye kuokoa.
Praise the name of Jesus. Situation.
Hali zitakuuliza nani atakuokoa?
Who will deliver you now from this situation?
Nani sasa atakuokoa kutokana na hali hii?
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Everybody will get there at a certain time.
Kila mtu atafika hapo kwa wakati mmoja,
But there is a silent power.
lakini
Silent because you have not exercised within you.
kuna nguvu ambaye imenyamaza, imetulia kwa sababu haujaifanyia kazi, iko ndani yako,
And you only need a little encouragement to wake up and say, okay.
na unahitaji tu himizo kidogo uweze kuamka na kusema sawa, sifuni Mungu.
Amen. Praise God. I'm not just a man.
Mimi si mtu tu wa kawaida, mimi ni mtoto wa Mungu.
I'm a child of God. Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
I'm not just some person, random person.
Mimi si mtu tu wa kawaida, mimi nimezaliwa mara ya pili.
I am born again. Praise God. I've been filled with the Holy Ghost.
Sifuni Bwana. Nimejazwa kwa Roho Mtakatifu. Ni nani atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Glory to God. The situations look too big.
Utukufu kwa Mungu. Hali zinaonekana kuwa ni kubwa sana.
The man before you looks so powerful, so mighty.
Mtu aliye mbele yako anaonekana kwamba ni mtu mkubwa mwenye uwezo mkubwa.
Amen.
Amina.
That it looks like, really, so you look tiny at that time.
Kiasi kwamba wewe unaonekana unajiona, alafu unaulizwa ni nani atakaye kuokoa kutokana na mikono yangu?
Who will deliver you from my hands? Who will deliver you from that situation?
Ni nani atakaye kuokoa kutokana na hali hiyo?
And that time, God is silent, waiting to see.
Na wakati huo Mungu amenyamaza akingoja kuona.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Sifuni jina la mfalme.
Glory to God.
Amen.
Amen.
So the king told this man, who is that God that shall deliver you from my hands?
Basi mfalme akawauliza watu hawa, ni Mungu yupi huyo atakayewaokoa kutoka kwa mikono yangu?
Praise God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Utukufu kwa Mungu.
Verse 16 says, Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer you in this matter.
16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Praise the name of Jesus.
Asante Yesu.
If it be so, verse 17,
17.
our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of your hand, O king. Praise God.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the name of the King.
Sifuni jina la mfalme.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
It says, our God whom we serve
Nasema hivi, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa.
will deliver us. Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
That should be the confidence in you also, brother.
Huo unafaa kuwa ujasiri ndani yetu pia, wandugu.
Praise the name of the Lord.
Sifuni jina la mfalme.
That it doesn't matter what you have gotten into or situation.
Kwamba haijalishi kile ambacho umepitia ama hali ambayo umeipitia.
Praise the Lord. Amen.
Amina.
The things that are threatening even your life.
Mambo ambayo hata yanatishia maisha yako.
Praise God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Things that are trying to take away your joy and peace.
Mambo ambayo yanajaribu kuiondoa furaha na amani yako.
That are trying to stop you from continuing to serve the Lord.
Mambo ambayo yanakuzuia usimtumikie Mungu.
Amen. You should turn your eyes and say, the God whom I serve.
Amina. Unafaa kuyageuza macho yako na kusema kwamba Mungu ninayemtumikia.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
Will deliver me from this situation. Will deliver me from your hands, oh man.
Ataniokoa kutokana na hali hii.
Praise God.
Ataniokoa kutokana na wewe, ewe mwanadamu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Things can squeeze you to the corner.
Mambo yanaweza kufinyilia kwenye kuku.
Man also can do that.
Watu pia wanaweza kufanyia hivyo.
But you should remember this, brethren. Hallelujah.
Hallelujah.
You have the one that is called the Almighty. All power is in him.
Uko na yule ambaye anaitwa Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye mamlaka yote.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Even then, if your flesh is quaking,
Na hata kama mwili wako unatetemeka.
because sometimes the flesh is telling you, hapa tumeisha kabisa, leo ni kama tumeweza.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen. The flesh is something else, and even Jesus proved it.
Amina. Mwili ni kitu kingine, na hata Yesu mwenyewe alidhihirisha hilo.
Say the flesh is weak, spirit is willing.
Alisema kwamba mwili ni mdhaifu, roho angependa kweli.
This flesh can feel a lot of pain.
Mwili huu unaweza ni mdhaifu, unaweza sikia uchungu mwingi.
I was teaching the church last Sabbath.
Nilikuwa nawafunza kanisa Sabato iliyopita,
The flesh manifested itself right in front of us in the church.
na mwili ukadhihirishwa, ukaonyeshwa mbele yetu hapo kanisani.
Just like that, and everybody was amazed.
Hivyo tu, na kila mtu akashangazwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
They didn't even know that it is flesh that is speaking in them.
Hawakujua kwamba hata ni mwili ambao ulikuwa unaongea ndani yao.
Amen.
Amina.
This flesh loves itself so much.
Huu mwili unajipenda sana,
It takes care of itself.
unajitunza sana,
And sometimes it doesn't care about God
na wakati mwingine hata mwili huu haujali Mungu na haujali kazi ya Mungu.
and His work. It just looks at what is in it for me.
Inatazama tu ione itafaidika kwa njia gani.
Can you imagine? You always work, but all things will go to this flesh.
Hebu fikiria kwamba siku zote ukifanya kazi, kile ambacho unapata kinaenda kwa mwili wako,
All things. Everything. And God sometimes gets zero.
na wakati mwingine Mungu anapata sifuri, hapati chochote.
Zero. When you try 5%
Ukijaribu Mungu anapata
of your labor, of your strength.
5% ya nguvu yako.
When you fulfill the law, 10%,
Unapotimiza sheria unapata umepeana 10%, fungu la kumi ambayo ni wachache hufanya hivyo.
which very few also do. When you exceed the law,
Unapopita kupitisha kiwango kile cha sheria,
now your sacrifice, your love is manifest.
inakuwa sasa ni kujitoa, upendo umedhihirishwa.
Praise God.
Amen.
You know, when you fulfill the law, it is even.
Unajua, unapotimiza sheria inakuwa iko sawa, umesawazisha hapo, hautakuwa ati kwamba umejitolea.
Yes, there is no sacrifice. Ati nimejitolea sana, natoa fungu la kumi, ati ninaenda church on the Sabbath. Nimejitolea sana.
Hakuna.
Hiyo ni sheria unaitimiza.
You have just fulfilled the law. It is even. Praise God.
Umetimiza sheria, hivyo basi unahesabiwa kwamba uko sawa.
But when you attend a Wednesday meeting, now you have sacrificed.
Lakini unapopata umehudhuria mkutano wa siku ya Jumatano, hapo umejitolea.
Now you are putting something in store for yourself.
Hapo kuna kitu ambacho unaweka ghalani kwa ajili yako.
When you give 20% to the work of God, now you have sacrificed.
Unapojitoa sehemu kwamba unatoa sehemu 20 kwa 100, hapo umejitolea.
Now you have put something in store.
Sasa umeweka kitu kwenye ghala.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you give to the poor, to the neighbor,
Unapompatia maskini jirani,
now you are putting something in store.
hapo kuna kitu unaweka kwenye ghala.
You know this man who came to Jesus and he said, I have kept the commandments since I was young. Eh?
Mkumbuke yule kijana ambaye alimjia Yesu akamwambia kwamba nimetunza amri tangia nilipokuwa mchanga.
So it was even.
Hivyo basi ilikuwa sawa.
Then he was told, now, if you want,
Akaambiwa sasa, ikiwa unataka, amina, urithi ufalme wa Mungu,
amen, to inherit eternal life, go and sell all that you have and give to the poor.
ukauze mali yako yote na uwape wale maskini,
Which is very hard for people to do.
ambaye ni jambo gumu sana kwa watu kufanya, hata kwa wale ambao wanampenda Bwana, ambao ni sisi.
Even those who love the Lord. Us. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Amina.
But the truth will make you free.
Lakini ukweli utakuweka huru.
The Lord will deliver you from this.
Bwana atakukomboa kutokana na hili.
When Jesus was praying in the garden,
Yesu alipokuwa akiomba pale katika shamba, amina, akasema kwamba mwili ni mdhaifu.
amen, he said the flesh is weak. He even told the Lord, if this cup may pass.
Hata akamuuliza Bwana, kama ni mapenzi yako kikombe hiki kipite.
At some point, our salvation was in limbo.
Kwa wakati fulani wokovu wetu haukuwa umebainishwa wazi wazi.
Yeah. And looking at the furnace.
Najua kwamba mwili ama miili ya watu hao ilikuwa ikilia wakitazama ile tanuru.
Amen.
Amina.
Our flesh looks at the missed opportunities.
Na miili yetu inaona nafasi ambazo tumepoteza.
I have people who would like to come to church, but because Sabbath is a market day, they say,
Na wajua watu ambao wangependa kuja kanisani, lakini kwa sababu siku ya Jumamosi ni siku ya sokoni na wao ni watu wa biashara, wanasema
and they are business people. Wacha tu. One day I will come.
hiyo siku moja nitakuja.
But there is no day there will be no market unless you call me to pray for a miracle. Praise God.
Lakini hakuna siku hakutakuwa na soko, labda kama utaniita nije niombe kuwe na muujiza.
Amen.
Amina.
So that market suddenly is changed from Saturday to Sunday.
Ili siku ya soko ibadilishwe kutoka Jumamosi hadi Jumapili.
Maybe. And I know God can do that for some people.
Na najua Mungu anaweza badilisha mambo kwa ajili ya watu fulani.
He can change things. But we don't know the measure of grace that you have. I think God wants you to sacrifice.
Lakini sijui kipimo chako cha neema, nadhani Mungu angependa wewe uweze kujitolea.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
The flesh of people, look at the missed opportunities. Look at the,
Miili ya watu huona nafasi ambazo wamepoteza.
amen, the sacrifice they would make and they would be left with nothing.
Amina. Na wanaona kwamba wakijitolea kwa njia hiyo watabaki bure bila chochote.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
But you should always be ready to lose so that you can gain.
Lakini siku zote unafaa kuwa tayari kupoteza ili uweze kupata.
You don't gain before you can lose.
Hauwezi pata kabla haujapoteza.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus. You got to decide to say, hii wacha ikae.
Sifuni jina la Yesu.
Kama ni hivi, ninawachana nayo, ninafuata Mungu. Praise God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
This man said, if it be so, our God whom we serve is able to deliver us from burning fiery furnace, and he will deliver us from thy hand. Praise God.
17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza tuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
But if not, be it known unto you, O king, that we will not serve your gods nor worship the golden image which you have set up.
18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliosimamisha.
Amen. Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many can face the situation like that and say,
Ni wangapi?
we will not bow?
Ni wangapi wanaweza kabiliana na hali kwa njia hiyo na kusema kwamba hatutasujudia?
And you go and You would now stir up the power that is in you to work.
Utakuwa sasa wewe umechochea nguvu,
Now I've exercised the power of God in you.
utakuwa sasa umefanyia kazi nguvu ya Mungu iliyo ndani yako.
Praise the name of the King.
Sifuni jina la mfalme.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And these people were ready, even if God was not going to save them, they were ready.
Na hawa watu walikuwa tayari hata kama Mungu hangewaokoa.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
They were ready to forsake all, to die even.
Walikuwa tayari kupoteza kila kitu, walikuwa tayari hata kufa.
Amen.
Amina.
You have not even faced a death and life situation.
Wewe hata hujakabiliana na hali ambayo ni ya kufa ama kupona.
These ones they faced. Wewe umeface tu labda a little discomfort,
Yawezekana kwamba changamoto zako ni chache tu ndogo.
a little loss of exam maybe for kids,
Yawezekana kwamba changamoto yako ni kwamba watoto wamekosa, hakuna maisha ambayo yamepotezwa.
loss of
Sifuni jina la Yesu.
And you see the king was furious and all those things. You have read that before.
Na mfalme alikuwa amekasirika, mmesoma hiyo, wakatupwa kwenye moto.
Thrown into the fire. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But I'll not read that. I'll jump to 24.
Nitasoma mstari, nitaruka 24.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu. Asante Yesu.
Then Nebuchadnezzar the king was astonished and rose up in haste and spake and said,
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akawaambia mawaziri wake.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Did not we cast three men bound into the midst of the fire? They answered and said unto the king, True, O king.
Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
He answered and said, Lo, I see four men loose.
25 Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne
Of God.
wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Jesus.
Asante Yesu.
Praise the name of the King.
Sifuni jina la mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
What happened here?
Ni kipi ambacho kilifanyika hapa?
The king seemed to have believed that these people are not ordinary.
Mfalme alikuwa amepata kutambua kwamba hao watu si wa kawaida,
But he wanted to prove.
lakini alikuwa anataka kuthibitisha.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen.
Amina.
Because what business did he have in trying to see whether those people are dead? Yet his own men have died when they were throwing these men into the fire.
Kwa sababu alikuwa na shughuli gani ya kujaribu kuchunguza hao watu wametupwa kwa moto, ilhali wale ambao walikuwa wanawatupa walikuwa wamekufa tayari.
Amen. There was something in the heart of this king.
Kuna kitu kilikuwa katika moyo wa huyu mfalme.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
It's like also in the time of Daniel, what business did he have to come and see the following day whether they, you know,
Ni kama pia wakati wa Danieli, wakati yule mfalme alikuja asubuhi iliyofuatia kuja kuona kama Daniel ako hai.
there was something in the heart of this king.
Kulikuwa na kitu pia katika moyo wa huyu Nebukadreza.
Amen.
Amina.
Amen. Not all people that are trying you, amen.
Si watu wote ambao wanakujaribu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
Think that they want to see it.
Sio watu wote ambao wanakujaribu wanafikiria kwamba wewe ni mdhaifu, wanataka kuona nguvu yako.
Amen.
Amina.
And that's why in later times they always confess, na nilikuwa nimeona huyu ameshika hii chini kabisa hii. Amen. Praise God.
Amina. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't give them another reason. They already have the reason. They just want to prove it.
Usiwapatie sababu mbadala, tayari wanajua.
Praise the Lord.
Amina.
And such people, even who closely try you, are likely to be saved.
Na watu ambao wanakujaribu na wako karibu na wewe, kuna uwezekano mkubwa wa wao kuokolewa.
Likely. Amen.
Amina.
Because they are at the position to see God.
Kwa sababu wao wako katika nafasi ya kuweza kumwona huyu Mungu.
Hallelujah. They are close to seeing the power of God in you.
Wako karibu Na katika nafasi ya kuona nguvu ya Mungu ndani yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you find someone that is so much against you, so much trying to fight you, so much trying to pull you down, that's the man that will see the power of God.
Ukipata mtu ambaye ako hapo akikupinga, anajaribu kukuvuta chini, anajaribu kushindana na wewe, huyo ndio mtu ambaye ataiona nguvu ya Mungu.
Thank you, Jesus. Praise the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
There was a man who was, against the man of God, the prophet, one time.
Kuna mtu ambaye alikuwa anampinga nabii wa Mungu kwa wakati mmoja.
Amen.
Amina.
He was trying to say, I know the truth. And the prophet, of course, said, it's me who has the truth.
Alikuwa anajaribu kumwambia nabii kwamba mimi najua ukweli, lakini nabii ndiye akamwambia yeye ndiye ako na ukweli.
Amen. So the prophet told him, I want us to go to a room. Two of us only. That's two of us.
Nabii akamwambia nataka tuende kwa chumba sisi wawili tu, mimi na wewe.
Me and you. Praise God.
Bwana asifiwe.
We are going to close the room.
Alafu akamwambia tutafunga chumba hicho.
I don't know what he was imagining. Amen.
Sijui nabii alikuwa anafikiria nini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He said, we will close the room and then pray.
Alafu nabii akamwambia huyu mtu, tutaenda kwa hicho chumba tufunge mlango alafu tuombe.
And the one that is lying between me and you to die.
Alafu tukienda kuomba huko, yule ambaye anadanganya kati yangu na wewe atakufa.
Amen.
Amina.
He said, no way.
Yule jamaa akasema, ai, hapana.
And he went.
Na akaenda.
So we got to know who the liar was, isn't
Alafu tukapata kujua kwamba ni nani ambaye alikuwa muongo.
it? Amen.
Amina.
When you are close to a man of God, you are very close to seeing the power of God.
Wakati uko karibu sana na mtumishi wa Mungu, uko karibu sana ili uweze kuiona nguvu ya Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the name of the King.
Sifuni jina la mfalme.
Some may not know, but some will see it.
Wengine wanaweza kosa kuona, lakini wengine watapata kuiona.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The king went to see. I think he was feeling, oh, vile waliniambia. The way they spoke to me, these are not normal people.
Wakati mfalme alikuwa anatafakari la mfalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he went there and within him, I think he was feeling these people are not dead.
Ndani yake naamini kwamba alikuwa anatafakari
And he saw.
waona watu wanne.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
And he said the fourth is like the Son of God. How did he know?
Na akasema kwamba wanne anafanana na mwana wa miungu. Alijuaje?
Praise God of glory.
Sifuni Mungu wa utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That means Jesus was with these people.
Hii yamaanisha kwamba Yesu alikuwa pamoja na watu hao.
Amen.
Amina.
The power of God was with them.
Nguvu ya Mungu ilikuwa na wao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the power of God was able to keep them from the hands of this man.
Na nguvu ya Mungu iliweza kuwalinda kutokana na mikono ya watu hao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the name of the King. You can read the rest when you go home.
Sifuni jina la mfalme. Mnaweza soma hiyo nyingine mkienda nyumbani.
But the king was able to command the whole kingdom to follow and believe the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Lakini mfalme aliweza kuwaamuru watu katika ufalme wake wote waweze kumtumikia Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Praise the name of the King.
Sifuni jina la mfalme.
You are able to change the whole world.
Wewe una uwezo wa kubadilisha ulimwengu mzima.
You are able to change the whole village. You are able to change the whole family.
Una uwezo wa kubadilisha kijiji kizima, familia nzima.
Are you following? Praise God.
Mnafuata?
Because he that has all power in heaven and earth, praise the Lord,
Kwa sababu yeye aliye na mamlaka na nguvu yote duniani na mbinguni yuko nawe kwa roho wake.
is with you by his Spirit. This is my faith.
Hii ndiyo imani yangu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This is my power.
Hii ndiyo nguvu yangu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
That wherever I can change you, but you cannot change me.
Ninaweza kukubadilisha lakini huwezi nibadilisha. Ndiyo nguvu ya Mungu ndani yangu.
That is what you should also believe.
Na wewe pia unafaa kuamini vivyo hivyo.
You should not be changed by the world. You should change the world. Are you listening?
Wewe haufai kubadilishwa na ulimwengu, unafaa badala yake kubadilisha ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If so be that Christ Jesus is in you by His Spirit.
Ikiwa basi Kristo yuko ndani yako kwa roho wake.
The book of Romans.
Warumi,
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody say amen there.
Amen.
Mtu aseme amina hapo.
Amina.
Verses 9. Romans chapter 8, verses 9.
Warumi mlango wa 8 mstari wake ni wa 9.
You can start from verses 5.
Warumi mlango wa 8 tuanzie mstari wa 5.
For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit.
Mstari wa 5 wasema hivi, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Amen.
Amina.
But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Yes.
Bali wao waifuataye roho huyafikiri mambo ya roho.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace.
Mstari wa 6, kwa kuwa na nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
So they that are in the flesh cannot please God.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Verse 9 now, praise the Lord.
Mstari wa 9 sasa.
Amen.
Amina.
Amen.
But you are not in the flesh. Verse 9. But in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwell in you.
Mstari wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
But you are not in the flesh.
Hamufuati mwili ama hamko katika mwili,
If the Spirit of God, if so be that the Spirit of God dwell in you.
ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Why do God have to remind people many times this?
Ni kwa nini inambidi Mungu awakumbushe jambo hili mara nyingi?
Praise the Lord.
Amen.
Because there is a strife all the time between the flesh and the spirit.
Kwa sababu siku zote kuna mashindano kati ya mwili na roho.
Amen.
Amina.
And when that strife is there,
Na wakati mashindano hayo yako,
you don't do anything.
haufanyi chochote.
Amen.
Amina.
Amen.
Because for you to do something, the spirit must win.
Kwa sababu kwako wewe kufanya kitu itamaanisha kwamba roho atashinda.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen. Rudia tena. The opposite. Roho akishinda.
Roho akishinda itamaanisha kwamba umefanya.
Kama wewe ulisikia na wengine walisikia pia. Nani alisikia amsaidie hapo? Praise the Lord.
Amen.
The spirit strives with the flesh. All right?
Mwili unashindana na roho.
And in that strife you will do nothing.
Na katika mashindano hayo hautafanya lolote.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unless either wins.
Labda mojawapo ipate kushinda.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, when the Spirit wins, that is now when you will do something. That's what I say.
Roho anaposhinda hapo ndio utafanya kitu.
Yeah. Are you there now? Amen. Are you there now?
Amen.
Amen.
Let's see. Are you there? Praise God. Thank you, Jesus.
Sifuni Mungu. Asante Yesu.
The word of God has said to be spiritually minded is life and peace.
Neno la Mungu limesema kwamba kuwa na nia ya kiroho ni amani na
Unajua mtu hawezi tembea kama hana nia, si ndio?
ni kweli.
Si ndio? Siwezi enda tu, lazima kuna nia. Praise the Lord.
Amen.
Thank you, Jesus. Sasa nia gani ndio inakuongoza? That's what I mean. Praise God.
Amen.
Hallelujah. I want us to read in Galatians chapter 5.
Hallelujah. Tusome katika Wagalatia mlango wa 5.
Somebody praise the Lord.
Amen.
In Galatians chapter 5, verse 16.
Wagalatia mlango wa 5 Mstari wake ni wa 16.
Now, we will still go back to Romans. Let's read this first.
Tutarejea katika Warumi, lakini tusome hii kwanza.
For this I say, verse 16, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh.
16 yasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh, and these are contrary one to the other. So you cannot do the things that you would.
17 Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Praise the name of Jesus.
Mnayotaka. Sifuni jina la Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
When you become a place of war, you will do nothing.
Ukiwa mahali ambapo kuna vita, hakuna kile ambacho utafanya,
But the word of God is commanding us to walk in the Spirit.
lakini neno la Mungu linatuamrisha tuweze kuenenda katika Roho,
And that Spirit should be the Holy Ghost.
na Roho huyo anafaa kuwa ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
The Holy Ghost is the Spirit of Jesus risen from the dead.
Roho Mtakatifu ni Roho ya Yesu ambaye alifufuka toka kwa wafu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the Spirit that has the power.
Huyu ni Roho ambaye ako na mamlaka.
This is the Spirit that has fought against the flesh and won.
Huyu ni Roho ambaye amepigana vita dhidi ya mwili na akashinda.
This is the Spirit that has fought against man, the despisings of man.
Huyu ni Roho ambaye amepigana dhidi ya watu na madharau ya wanadamu.
Praise God. That has overcome all the shame.
Ni Roho ambaye ameshinda aibu zote.
Thank you, Jesus.
Amen.
The Spirit of promise that Jesus said shall come.
Asante Yesu. Roho wa ahadi ambaye Yesu alisema atakuja.
Praise God.
Amen.
It was not hard for God to send His Spirit while Jesus was still alive in the world.
Haikuwa vigumu kwa Mungu kumtuma Roho wake wakati Yesu alikuwa angali uhai.
Oh, wow. Yeah. There was, it was not hard. He would still have sent the Spirit. But Jesus said,
Haikuwa vigumu, angemtuma Roho huyo, lakini Yesu akasema kwamba lazima niende,
I must go. It's expedient for me to go so that the Father will send you that Spirit.
imenipasa mimi kwenda ili Baba aweze kumtuma yule Roho.
In this Bible says it's concerning the Holy Ghost.
Na Biblia inasema kwamba alikuwa ananena kumhusu Roho Mtakatifu.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Sifuni jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
This is the Spirit of the Son of God.
Huyu ni Roho wa mwana wa Mungu.
Hallelujah. The
Amen.
Haleluya.
Son of God who has overcome all things.
Mwana wa Mungu ambaye amevishinda vitu vyote.
That's why he said, be of good cheer, my little children.
Hiyo ndio sababu akasema kwamba jipeni moyo watoto wangu wachanga.
Hallelujah. Amen. He said, because I have overcome the world.
Amen.
Kwa sababu nimekwisha ushinda ulimwengu.
And that's why he spake in Matthew where we read, having risen from the dead, he said, now all power is given to me.
Na ndio sababu akanena katika Mathayo tuliposoma,
Praise God.
akisha fufuka toka kwa wafu na kusema kwamba nimepewa mamlaka yote juu ya vitu vyote.
Hallelujah. In heaven and hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifuni.
Time after the cross, after the resurrection of Christ,
Hii ndio sababu tunatarajia watoto ambao
things.
wanaweza tukasoma katika Mathayo akisema niko nanyi hadi mwisho wa dahari ndani yetu.
Because, praise the name of Jesus.
Amen.
Sifuni jina la Yesu.
And this Spirit has power.
Na Roho wake ako na uwezo.
Amen. And that's why you got to have, or you have that Spirit.
Amina. Na hiyo ndio sababu unafaa kuwa naye, ama ndio sababu
Somebody praise the Lord there.
Amen.
mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
And the Lord will see the works from you.
Na Bwana ataziona hizo kazi ndani yako kwa sababu uko na Roho wake.
Because you have of His Spirit. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
We continue to read there.
Tuendelee kusoma hapo.
Now, the works of the flesh are these, those ones.
Kazi za mwili ndio hizo.
It's just good to read. The works of the flesh are these, which are manifest, are these.
19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya:
Adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness.
uasherati, uchafu, ufisadi,
which I don't think is found here.
ambaye siamini kwamba inapatikana hapa.
These are the works of the flesh. When the flesh wins, these are the things you will do.
Hizi ni kazi za mwili. Wakati mwili umekushinda sasa, hii ndio kazi yake.
Idolatry,
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi,
witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, petitions, heresies.
wivu, hasira, fitina, faraka.
Save somewhere.
Kuna watu ambao huongea ficha.
Amen.
Amina.
And they don't speak something that gives life.
Na hawaneni mambo ambayo yanakupatia uzima.
I would rather listen to something that is life-giving. Amen.
Ningetamani kusikiza kitu ambacho kinapeana uzima.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Most of your time should be to listen to something that gives you life, that encourages you, or that makes you better.
Unafaa kuwa kwamba wakati wako mwingi unasikiza vitu ambavyo vinakupea uzima, vinakuhimiza.
Praise the Lord. Amen. Amen. But sometimes people speak things about others and they are not good things.
Wakati mwingine watu hunena maneno kuwahusu wenzao na si maneno mazuri,
Eh? They are not building you anyway.
na si maneno ambayo yanakujenga, na hata haumsaidii mtu huyu.
And they are not even helping that person. People can be weak. People can be sinners.
Watu wanaweza kuwa wadhaifu, watu wanaweza kuwa watenda dhambi, lakini je, ni nani atakayewasaidia?
But then who will help you? Amen.
Amina.
Jesus came to seek and to save that which was lost.
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile ambacho kimepotea.
Are you doing that yourself?
Je, wewe unafanya hilo?
Praise the name of the Lord. Envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like.
Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Praise the Lord.
Haleluya.
I went to preach to some college students one day, and they asked me about drunkenness.
Nilienda kuwahubiria wanafunzi wa chuo wakaniuliza kuhusu pombe.
I don't know why college students like drinking. I hope when you go to college, you'll continue drinking the Holy Ghost.
Na sijui kwa nini wanafunzi wakienda chuo wanapenda kunywa pombe.
Huh?
Naamini kwamba mtakapoenda kwa chuo mtaendelea kunywa Roho Mtakatifu.
It's because they have joined bad companies.
Ni kwa sababu wamepata ushirika mbaya, marafiki wabaya.
Amen. Whatever we teach you are the things you must follow and abide by forever. Here.
Mambo ambayo tunawafunza ni mambo ambaye unafaa kujifunza siku zote milele.
Don't go and learn from the corrupt. Praise God.
Usiende kuunganika na watu ambao wamepotoka.
Amen. Don't go and learn from the corrupt.
Usiende kujifunza kwa watu ambao wamepotoka.
Don't go and learn from the sinners.
Usiende kujifunza kwa watenda dhambi.
I know you may have sinner friends, students, colleagues, but behind
Najua kwamba unaweza kuwa una marafiki ambao ni watenda dhambi, unafanya kazi nao, pengine ni wanafunzi wenzako,
the friendship, you should be knowing this one doesn't have the Holy Ghost. And if he doesn't have the Holy Ghost, he has some other spirit.
kwamba huyu rafiki yangu hana Roho Mtakatifu. Na ujue kwamba kama hana Roho Mtakatifu ako na roho mwingine,
And there's a high chance that he may want to win you.
na kuna uwezekano mkubwa kwamba anataka kukushinda.
Praise the Lord. But you should know you are the one that is more powerful.
Lakini unafaa kujua kwamba wewe ndio mkuu zaidi, kwa sababu uko na yule mkuu zaidi ndani yako.
You are the greater one, because you have the greater one. You should be the one converting people, not being converted.
Wewe ndio unafaa kuwa unawageuza watu, sio wewe unabadilishwa.
Let me tell you, this is the only gospel in the whole world. Even if you go to South Africa today, praise God.
Hii ndio injili ya pekee katika ulimwengu wote. Hata ukienda Afrika Kusini, hata ukienda Marekani,
Even if you go to America, there is no true gospel like ours.
hakuna injili ya kweli kama hii yetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
If I would go to America today, I'd be carrying the gospel. I would not be going there to get the gospel.
Nikienda Marekani leo nitakuwa naibeba injili, sitaenda huko kupata injili.
Praise the Lord.
Amen.
Msifuni Bwana.
Every place I go and I stand to speak, it shall be known there's a different gospel.
Kila mahali nitakapoenda na nipatie nafasi ya kusimama, itajulikana kwamba huyu ana injili tofauti, si kama ile wamezoea.
It's not like the one they are used to. There's a soul who came to church last Sabbath for the first time in Bomet.
Kuna nafsi ambaye alikuja kanisani Sabato iliyopita kule Bomet kwa mara ya kwanza,
Amen.
Amen.
She heard the word until the end.
akasikiza hii neno hadi mwisho,
Then we went to the river.
alafu tukaenda mtoni.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
We had 3 souls to baptize.
Tulikuwa na nafsi watatu wa kubatizwa.
Amen.
Amina.
Amen.
But when we reached the river, they were already 4.
Lakini tulipokuwa tunafika mtoni walikuwa wameongezeka wakawa wanne, kwa sababu kuna mmoja ambaye amekuwa akija
Because there is one who had been coming, and she believed the gospel that day, I believe, or she made the decision.
na akaamini injili siku hiyo, naamini kwa sababu alifanya uamuzi siku hiyo na akabatizwa pia.
And she was baptized also. And she said, everybody should know this gospel.
Na alikuwa akisema kwamba kila mtu anafaa kujua hii injili.
He said we should preach to everybody.
Tunafaa kuhubiria kila mtu.
Now, in that meeting, she had come with an aunt of hers.
Na katika mkutano huo alikuwa amekuja na shangazi yake.
Praise God. Who was now coming for the first time.
Bwana asifiwe. Shangazi huyu alikuwa anakuja kwa mara ya kwanza.
Amen.
Amina.
Amen.
She heard the word. When we went to the river, I preached again for about 18 minutes.
Akalisikiza neno. Kufika mtoni, kahubiri dakika karibu 18.
Yeah, something like that. She heard the word again.
Akasikiza neno tena.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Then we attended a wedding on Sunday.
Alafu siku ya Jumapili kulikuwa na harusi tukahudhuria.
And she came.
Na yule akaja tena.
She heard the word again.
Akalisikiza neno la Mungu tena.
So when I was greeting the people after the wedding, I saw her.
Alafu nilipokuwa tukisalimiana na watu baada ya harusi nikamuona.
Then I asked her, yeah, have you followed us also to this far?
Alafu nikamuuliza, umetufuata tena kufikia huku?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because we only invited those who were baptized so that they can be prayed for. But she also came and she was not baptized.
Kwa sababu tulikuwa tumealika tu wale ambao walikuwa wamebatizwa wakuje nasi ili waende waombewe, lakini yeye hakuwa amebatizwa.
Amen. Because we were going to the prophet.
Amina.
So we wanted the prophet to pray for those whom we baptized.
Kwa sababu tulikuwa tunaenda kwa nabii, tulikuwa tunataka nabii awaekelee mikono waweze kupokea Roho Mtakatifu ambao walikuwa wamebatizwa.
She also came.
Yeye pia akaja.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
So when I asked her, have you also followed us? She said, what do you mean follow you? I said, I'm already inside.
Alafu nilipomuuliza, ala, umetufuata tena leo mpaka huku? Akauliza, ati kuwafuata? Kuwafuata aje na mimi tayari niko ndani.
Praise God. She said, I already belong here.
Msifuni Bwana. Akasema mimi tayari mimi ni wa huku, mimi ni wenu.
So when you belong there, how do you follow? See, you belong.
Mimi ni wenu. Sasa inakuwaje tena ati nimewafuata? Si mimi ni wenu.
Amen.
Amina.
Then I was told later that she said after church, I've never seen a church like this.
Na nikaambiwa baadaye kwamba alisema baada ya ibada kwamba hajawahi ona kanisa kama hili.
Amen. Full of love.
Amina.
The first thing she saw was love.
Ambaye imejaa na upendo. Kitu cha kwanza aliona ni upendo.
Amen.
Amina.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
And she decided to quit AGC so that she can believe the gospel.
Na akaamua kwamba hatarudi katika
I think she should be baptized in the near,
dini ya AGC tena.
and maybe even today, she might be baptized.
Yawezekana kwamba atabatizwa leo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
You see, people are joining the kingdom.
Watu wanaunganika na ufalme.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
This is the true word. People, even me, I left Anglican Church.
Hili ni neno la ukweli. Hata mimi niliacha dini ya Kianglikana.
Praise the Lord.
Amen.
Sifuni Bwana.
Because we have to believe the written word of God, nothing else.
Kwa sababu tunafaa kuamini neno la Mungu ambalo limeandikwa, hakuna kingine.
Amen.
Amina.
Amen.
So I are deceived by others.
Nilikuwa nasema kwamba wanafunzi wanadanganywa na wengine,
They are taken over by bad companies.
wanachukuliwa na wanatawaliwa na ushirika mbaya, marafiki wabaya, na shetani anatawala katika mawazo ya wengi wao,
And Satan reigns in the minds of many. And they promote the breweries industry,
na wanafaidi kampuni ambazo zinatengeneza pombe
which should be shut down in the kingdom where God is.
ambazo zinafaa kuwa zimefungwa katika ufalme mahali Mungu wako.
People say Kenya has 80% Christians.
Watu husema kwamba taifa hili la Kenya Wakristo
Yet government is getting more tax from alcohol.
ni asilimia 80 ya Wakristo, ilhali ukiangalia kwa ushuru, pombe inalipa ushuru mkubwa zaidi sana katika nchi hii.
So it means there are Christians who are drinking, in short.
Hiyo ni kumaanisha kwamba kwa ufupi,
Because 20% cannot be getting billions into the economy, no.
kwa sababu inamaanisha kwamba kuna Wakristo ambao wanakunywa, kwa sababu kama kweli wangekuwa kwamba Wakristo ni asilimia 80, asilimia 20 hawezi kuwa wanatoa hizo mabilioni ya
This 80 should be checked again. Praise God.
Amen.
ushuru.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hawa 80 wanafaa kuchunguzwa tena.
And if you go to many organizations during the parties,
Na ukienda katika makampuni mengi wakati wa sherehe,
even those who have been praying in the staff room, that day they also take something.
hata wale ambao huomba pale katika mikutano hiyo siku
So this Christianity of 80%, I'm beginning to doubt.
wanapewa. Basi huu Kristo wa asilimia 80 nashuku sana.
Yeah? Praise the Lord.
Amina.
Only the very, very genuine Christians will be tried and will be found to be true. And it's normally less than 10%.
Wakristo wale halisi peke yao ndio hujaribiwa na wanapatikana kwamba wao ni wa kweli, na utapata kwamba wao ni chini ya asilimia 10.
Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Amen.
Asante Yesu.
When I was in college, only 3 of us out of 37, 3 out of 37
Wakati tulipokuwa katika chuo ilikuwa ni watatu tu kwetu katika darasa la watu 37
were clean of alcohol.
ambao hatukuwa tunakunywa pombe.
The rest,
Wengine
Praise God. It's only the Lord who knows.
Ni Bwana tu anayejua.
Amen.
Amina.
You see, so the world is dangerous out there.
Basi ulimwengu huko nje ni hatari.
Praise God.
Amen.
But I remain so that I could save others.
Lakini nilibakia ili niweze kuwaokoa wengine.
Don't say you are alone, you are the strong one. You know they can tell you, hey, hey.
Useme wewe uko peke yako, ati wewe ndio mwenye nguvu peke yako.
Kunywa hata wine.
Naweza kuambia pewa hata divai tu kidogo.
Leo tu. You will not, God will forgive you. Mungu. Amen. Just today. Just taste today.
Mungu atakusamea, onja leo tu peke yake.
Amen. It's normally not just that day.
Haikuangi ati hiyo siku tu peke yake.
It begins there and then until you are an addict.
Unaanza hapo kidogo kidogo, unajipata wewe ni mlevi chakari.
The next time you are taken for a rehab and you are a grown man.
Kesho kesho unapata umepelekwa
Imagine, a grown man with children is taken for rehabilitation.
unapatikana kwamba wewe ni mzazi, baba ya watoto, unapelekwa rehab.
Amen. Praise God. Amen. You have mental issues, challenges now, you can imagine.
Unaanza kuwa na changamoto za akili,
And you are the one who gave in.
na ni wewe ulijipeana kwa hizo vitu.
It's like when these young children play, oh, it's just today.
Kama watoto wakicheza, vijana sema leo tu, amina, leo tu, leo tu, napatikana umepata mimba, na ilikuwa leo tu, ilikuwa mara moja tu,
Amen. Just today. Just today. But mimba ndio hiyo. And it was just once. It's no longer once.
haiwi moja mara moja tu.
You suffer the rest of your life.
Utapata sasa, utateseka, utateseka maisha.
You will never forget that day. The Holy Ghost, which is the power.
Hiyo ndio sababu ni vizuri kuwa na Roho Mtakatifu
You will overcome all the forces from men, from colleagues, from colleagues.
ambaye ni nguvu. Utaweza kushinda nguvu zote zitokazo kwa wanadamu, kutoka kwa wafanyikazi wenzako.
Amen.
Amina.
Amen. And colleagues will really pity you.
Na wale wafanyikazi wenzako watakuhurumia sana saa zingine.
Sometimes. There's a party we had, and I also attended. I also don't fear devils.
Kuna sherehe ambayo kulikuwepo na nilihudhuria pia, siogopi mashetani.
Maybe there are some of you, when they attend, they might be tempted, isn't it?
Inawezekana baadhi yenu ukihudhuria utajaribiwa.
Utastukia hata umesema, yeah! So I attended.
Basi nikahudhuria.
Then when I saw things, I went to the office.
Alafu nilipoona mambo yameanza kubadilika, rangi imeanza kubadilika, nikaenda ofisini.
And people who rarely speak English, and they start speaking in English.
Wakati watu ambao huwa ni vigumu kwao kuongea Kiingereza, lakini wanaanza kuongea Kiingereza.
Amen.
Amina.
Praise God.
Amina.
Then you know things have gotten thicker.
Unaanza kujua mambo yameanza kuwa mazito.
So I went to the office and then somebody followed me and said, hey, you are missing a lot of things. We have really danced.
Enda ofisini, mwingine akakuja akaniambia, hey, bana, ni aje wewe umekosa vitu mingi, tumecheza huko, tumesakata.
Praise the Lord. Amen. But I don't feel nothing. I have the power of God to overcome all those.
Lakini mimi sihisi chochote kwa sababu niko na nguvu ya Mungu ambayo inashinda haya yote.
The Spirit of God that is in us has power over all flesh.
Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yetu ana uwezo wa kushinda mambo yote.
And we feel good when we are serving God and doing the things of God.
Na tunasikia vizuri wakati tunamtumikia Mungu, tukifanya mambo ya Mungu,
And we don't feel empty.
na hatuhisi kwamba tuko tu,
We don't feel like we are missing anything. No,
hatusikii kwamba tumepoteza chochote.
we are better with Jesus.
Sisi tuko bora sana zaidi na Yesu.
Praise God. Our service to God is more satisfactory.
Ibada yetu kwa Mungu inatosheleza kabisa.
I want you to walk and live in your life knowing you are the one that changes people, always.
Nataka uishi na utembee katika maisha yako ukijua kwamba ni wewe peke yako ambao unaweza badilisha watu.
Praise God. You are the one bringing people on your side.
Ni wewe ambao unawaleta watu kwa upande wako,
Because in your side is the kingdom of God.
kwa sababu kwa upande wako ndio kuna ufalme wa Mungu.
On your side is where the Lord is ruling and reigning.
Kwa upande wako ndio ambako Bwana Mungu anatawala na kumiliki.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's continue to read.
Tuendelee kusoma
Of the which I tell you before, and as I have also told you in the time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Verse 21.
mstari wa 21. Usuda, ulevi, ulafi Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
But the fruit of the Spirit, amen, is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, imani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Amen.
Amina.
When the Spirit wins, these are the works and the fruits.
Wakati Roho anashinda, haya ndiyo matunda na hizi ndiyo kazi: upendo,
Love, joy.
furaha.
That's why that soul saw a lot of love.
Ndio sababu huyo nafsi aliweza kuona upendo mwingi.
Where the Lord's Spirit is, there is abundance of love.
Wakati mahali Roho wa Bwana yupo kuna upendo mwingi.
Amen.
Amina.
Goodness, faith, meekness, temperance, against such this law.
Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Thank you, Jesus. 4. And they that are Christ, verse 24, have crucified the flesh with the affections and lusts.
Asante Yesu. 24. Na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
They that are Christ.
Wale walio wa Kristo Yesu, wale wa Kristo Yesu, wale ambao ni wa Mungu, wale ambao ni wana wa Mungu, wale ambao wako na Roho wa Mungu,
Wale wa nani? Those who are of God, those who are the sons of God, those who have the Spirit, they have crucified all the affections and lusts of the flesh.
wamesulubisha tamaa zote.
If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Amen.
Amina.
Amen.
Let us not be desirous of vainglory, provoking one another, envying one another.
26. Tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
Let us go back to Romans.
Turejee katika Warumi.
It was Romans chapter 8. Huh?
Yeah. Warumi mlango wa 8.
Thank you, Jesus. Romans chapter 8.
Warumi mlango wa 8.
The Word of God says, we want to read a few verses, not everything.
Tutasoma maandiko machache, neno la Mungu lasema.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verses 31.
Mstari wake ni wa 31.
What shall we say then to these things? If God be for us, who can be against us?
31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
God be for us, who can be against us?
Ya kwamba Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
Amina.
He that spared not his son,
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe.
amen, but delivered him up for us, how shall he not with him also freely give us all things?
Amina. Mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
How shall he not freely give us all things? He that could not spare his son.
Atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye, yeye ambaye hakumwachilia mwana wake?
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
The Lord God, who could not spare the Son for us.
Bwana Mungu ambaye hakuweza
Amen.
kumwachilia ama kumwokoa mwana wake,
Could not spare.
hakumnusuru mwana wake,
Yeah. Praise God. But he sacrificed him for us.
lakini alimtoa kwa ajili yetu.
Sacrificed the Son.
Alimtoa mwana wake, mwana wa Mungu, akamtoa mwana wa Mungu kwa ajili yetu,
Son of God. For us, he died for us so that we could be born again.
ili aweze kufa kwa ajili yetu, ili tuweze kuzaliwa mara ya pili, ili tuweze kupokea Roho Mtakatifu,
So that we can receive the Holy Ghost. So that we can be made to be his sons, conformed to the image of his Son Jesus.
ili tuweze kufanywa kuwa, ili tuweze kufanyika wana wa Mungu, tugeuzwe tuweze kuwa na mfano wa mwana wa Mungu.
Praise God. How shall then not he able to give us all things?
Amen.
Atakosaje basi kutukirimia mambo yote?
Who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God that justifies. Verse 33.
33, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Who is he that condemns?
Ni nani atakaye wahukumia?
Is it Christ that died? It is Christ that died, yea, rather, and is risen again, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us.
34, ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Who can be against us if God is on our side? No one.
Ni nani anaweza kuwa kinyume chetu ikiwa Mungu yuko upande wetu?
What can the Lord give us?
Hakuna. Ni kipi ambacho Bwana anaweza tupea?
Naweza kosa kutupa.
Ni kipi ambacho, samahani, Bwana anaweza kosa kutupea?
Now that even gave up his son for us.
Sasa ukitafakari ya kwamba alikwisha tupatia mwana wake.
Amen.
Amina.
Amen.
He can truly give us all things.
Anaweza kutukirimia mambo yote.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Haleluya.
Who can condemn us?
Ni nani anayeweza kutuhukumu?
What situation can finish us?
Ni hali gani ambayo inaweza kutumaliza?
What can be difficult for us?
Ni kipi ambacho kinaweza kuwa kigumu kwetu?
Nothing. Praise God.
Hamna.
It is Christ that died and he is risen from the dead.
Ni Kristo ambaye alikufa na yeye amefufuka toka kwa wafu.
Amen.
Amina.
And he's sitting right in the hand of God, right hand of God.
Na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he's even interceding for us.
Na yeye pia anatuombea.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read in Romans chapter 8, and combine with that, we are still there.
Ukisoma katika Warumi mlango wa 8 tunaweza unganisha na hilo.
Just, I hope you are still there. We just go back to verse 26.
Turejee katika mstari wake wa 26.
Thank you, Jesus. It says, likewise, the Spirit also helps our infirmities, for we know not what we should pray as we ought to, but the Spirit itself makes intercession for us with the groanings which cannot be uttered.
Asante Yesu. 26 yasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Praise God Almighty.
Amen.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So the Lord, it is that Spirit.
Basi Bwana ndiye Roho huyo.
Amen.
Amina.
Amen.
That intercedes for us.
Ambaye hutuombea.
You don't need women intercessors here.
Tuhitaji wanawake waombezi hapa.
You don't need. The intercessor himself is the Spirit.
Hauhitaji wanawake waombezi.
The Lord in us.
Mwombezi ambaye ni mwombezi halisi ni Bwana, ni Roho, ni Bwana ndani yetu.
Is that Spirit the Lord in us?
Ni huyo Roho Bwana ndani yetu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Who maketh God the Father to give us all things.
Ambaye humfanya Mungu Baba kutupea vitu, kutukirimia vitu vyote.
With the Lord, yeah, with the Lord in you,
Ukiwa na Bwana ndani yako,
the Father will give you all things.
Baba atakupea vitu vyote.
Are you listening?
Nasikiza.
Praise God.
Sifuni Bwana.
With the Lord in you,
Ukiwa na Bwana ndani yako, amina.
amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Father will give you all things.
Baba atakupea vitu vyote.
We receive all things because of Christ Jesus that is in us.
Tunapokea vitu vyote kwa sababu ya Kristo Yesu aliye ndani yetu, Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There is nothing that God cannot do for Jesus.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya kwa ajili ya Yesu.
That is why you are converted. You are made to be the image of the Son.
Hiyo ndio sababu kuwa sura ya mfano wa mwana wa Mungu.
And that is why the blood of Jesus has been shed on you.
Na hiyo ndio sababu damu ya Yesu imenyunyizwa juu yako.
Whatever comes, amen, when they see the blood, praise God, when they see Jesus, hallelujah, they turn away.
Chochote kijacho, amina, wanapoona ile damu, Bwana wanapomuona Yesu, haleluya,
The evil spirit, the angel of darkness, the angel of death will turn away.
wanageuka maroho chafu. Yule malaika wa giza, malaika wa kifo atageuka.
Praise the Lord.
Amen.
Because you have Jesus the Lord in you.
Kwa sababu uko na Yesu ambaye ni Bwana ndani yako, Roho huyo wa Mungu.
That Spirit of God. Amen.
Amina.
Which has come with the power.
Ambayo imekuja na nguvu.
Thank you, Jesus.
Amina.
And now you have all power in heaven and earth.
Na sasa wewe utakuwa na mamlaka yote mbinguni na duniani.
Now you can receive all things. Praise the Lord.
Sasa unaweza kupokea vitu vyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because there's nothing that God cannot give to Jesus.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu hawezi mpatia Yesu.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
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 And we have the Spirit of Christ in us.
Na sisi tuko na huyo Roho wa Kristo ndani yetu ambaye huleta vitu vyote kutoka kwa Baba.
That's bringing all things from the Father. Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he that searches the hearts knows what is the mind of the Spirit, because he makes intercession for the saints according to the will of God.
27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the King.
Sifuni jina la Mfalme.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
In chapter 1 of Romans,
Katika Warumi mlango wa kwanza, neno la Mungu lasema,
the word of God says, verses 11.
Warumi mlango wa kwanza mstari wake ni wa 11.
Romans 1 verse 11. The word of God says, this is Paul speaking here.
Paulo ananena hapa Warumi 1 mstari wa 11.
For I long to see you,
Kwa maana natamani sana kuwaona.
that I may impart unto you some spiritual gifts, to the end you may be established.
11, kwa maana natamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
To the end that you may be established. The people of God are established people
Ili mfanywe imara. Watu wa Mungu ni watu ambao wameimarishwa
because they have the gift in them.
kwa sababu wana karama ndani yao,
They have the Holy Ghost in them.
wana Roho Mtakatifu ndani yao,
And they are established.
na wao wameimarishwa.
Without which you are not established. It doesn't matter how you try.
Bila huyo Roho haujaimarishwa, haijalishi utang'ang'ana kwa kiasi gani.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And if you have the Holy Ghost, you cannot be destabilized.
Na kama uko na Roho wa Mungu hauwezi tikiswa,
Ama kusambaratishwa.
huwezi kusambaratishwa. Asante.
Amen.
Amina.
The Holy Ghost has to go first. He cannot be associated with destabilization.
Roho Mtakatifu itabidi aondoke kwanza, haezi husishwa na hali ya kusambaratika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God.
Amen.
God doesn't want to hear, oh, this and this happened to this child, his child. How?
Mungu hataki kusikia kwamba hiki na kile kilifanyika kwa huyu mtoto wake, aje sasa.
It's only you. Well, uko peke yako hapo.
Itakuwa ni wewe peke yako.
But when you are with God, like we were told this morning,
Lakini kama uko na Mungu jinsi tuliambiwa asubuhi ya leo
I think Isaiah 42 or 43, one of the two.
katika Isaia 42 ama 43, hapo moja wapo, ziko na mambo makubwa katika milango hiyo.
Praise God. They have great things. Both. Say, the Lord calls you honorable.
Nasema kwamba Bwana anakuita mheshimiwa.
Honors you. So that means he honors you.
Inamaanisha kwamba Mungu anakuheshimu.
Can you imagine that?
Tafakari hilo.
Amen.
Amina.
Amen. You are the honored ones.
Ya kwamba ninyi
If God honors you, what do you expect from men?
kama Mungu mwenyewe anakuheshimu, unatarajia nini kutoka kwa wanadamu?
Wewe unataka nini kwa watu? You are so desperate sometimes, hungry for love, hungry for attention.
Wakati mwingine uko na njaa ya kupendwa na ya nini?
Yeah? From men. What for? Doesn't God's attention enough?
Je, mapenzi ama upendo wa Mungu je haukutoshi?
Then who will now give you all things that you need? He knows your desires.
Mungu ambaye atakupatia yote ambayo unahitaji, na amesema kwamba anajua matamanio yako.
Bible says so. Bible says so.
Biblia imesema hivyo.
Amen.
Amina.
But sometimes people have bad desires, and that's what destroys them.
Lakini wakati mwingine watu wana tamaa mbaya ambazo zinawaangamiza na wanajua vizuri.
And they know it very well. One day I met a colleague who told me, I think kuanzia leo nitawacha hii kitu. Hii pombe. Praise God. I told him, what's happening?
Imani. Muuliza.
He told me there's no way I can use my own money to destroy myself.
Anasema, hey, hakuna vile nitatumia pesa yangu kujiangamiza.
He told me yesterday I vomited like nonsense.
Akasema jana nilitapika kama kitu kingine.
I looked like a fool.
Nilikuwa naonekana mjinga kabisa.
My own money, I'm the one who worked hard for them.
Na ni pesa yangu. Na ni mimi nilifanyia kazi hiyo pesa.
And then I went and bought these things. Now they trouble me.
Alafu tena nikaenda nikanunua hiyo vitu tena ikakuja ikanisumbua.
Yeah. I told them, then you know,
Nikaambia sasa hata wewe umeona.
It is good you have noticed.
Vizuri sasa umeona.
Praise the Lord. Amen.
Amina.
One preacher was telling someone,
Mhubiri mmoja alikuwa anamwambia mtu
if this behavior was good, like when you indulge, you get a lot of millions, then we would forgive you for indulging.
kwamba hii
Because you would think you are very broke, and then you say, let me do it for 6 months so that I get some few millions for.
alikuwa anamwambia mtu fulani kwamba kama hii tabia ingekuwa mzuri, pengine unapata mamilioni, tungekusamea. Tuseme pengine wacha afanye alikuwa hana pesa afanye kwa miezi kama 6, baada ya hapo atajirike apate mamilioni.
Praise the Lord. But if you look at all things that God is saying don't do, they are not good. All of them.
Lakini ukiangalia mambo yote ambayo Mungu anasema usifanye si mazuri.
Zote. If you look at adultery, you can get sick and you can get pregnant.
Ukiona uasherati unaweza kupata mimba, unaweza kuwa mgonjwa,
Unwanted pregnancies. You can get sick and die of AIDS.
unaweza kufa ugonjwa wa ukimwi.
They are not good. He knew that.
Si mambo mazuri, Mungu alikuwa anajua.
Amen. If you gossip, the victim can get to know and he can beat you with a panga. They are all dangerous. Praise the Lord.
Ukisengenya mtu anaweza kujua, alafu akuje na panga akukate.
You take alcohol, you can die while drinking and driving.
Ukikunywa pombe unaweza kufa kwa kuendesha na kunywa, unaweza anguka kwa mtaro.
You can fall into the ditches. They are all not good. Look at all of them.
Yote hiyo ni vitu yenye si mzuri.
Eh?
Angalia zote.
Evil thoughts, they can make you mad.
Mawazo mbaya inaweza kufanya ukuwe wazimu, wivu
Jealousy, they make you sad all the time and unhappy. Hizo vitu zote, wrath,
inakufanya ukuwa huzuni kila wakati, hasira,
they make you look ugly. They are bad.
unaonekana mtu wa sura mbaya.
But,
Hizo vitu ni mbaya.
amen.
Amina.
Everything that God says don't do is not good. And then that's what people now run for.
Yote ile yenye Mungu alisema watu wasifanye ndio watu wanakimbilia, wanataka kufanya.
Interestingly. Interestingly. All of them are there, there, and there.
Inastaajabisha, wote wote wako hapo, alafu wanaingia kwa matatizo, wanakuwa wagonjwa.
And then they get into trouble. Get sick and all those things. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the things that God gives you here, peace, joy.
Lakini mambo ambayo Mungu anakupea hapa, amani, furaha.
Who doesn't want joy?
Nani hataki furaha?
Peace.
Nani hataki amani?
Temperance.
Nani hataki kuwa mwenye kiasi?
Peace.
Amani, upendo.
Love. Can you imagine? Praise God.
Tafakari hiyo.
So even if you are to be sober, like the Bible says, be sober.
Na hata kama ungekuwa mwenye kiasi, jinsi Biblia inasema uwe mwenye kiasi, alafu uambiwe sasa chagua, utaendea gani?
Amen. And then you are told to choose. Which one would you go for? Huh? It's interesting. Praise the Lord.
Inafurahisha.
Praise God.
Amen.
Sifuni Bwana.
But God will establish us by His Spirit.
Lakini Mungu atatuthibitisha kwa Roho wake,
Amen. And when
Amen.
atatuimarisha kwa Roho wake.
we live and walk by His Spirit, all these good things shall come to us.
Na tukiishi na kutembea kwa Roho wake, vitu hivi vyote vizuri vitakuja kwetu.
And within us there is the power of God
Na ndani yetu kuna nguvu ya Mungu
that helps us to overcome all things.
ambayo inatusaidia kushinda mambo yote.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Amen.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
And the gospel even that we have received, when you read in verse 16,
Na injili hata ambayo tumeipokea ukisoma katika mstari wa 16,
Bible says, I am not ashamed of the gospel of Christ. Amen.
Biblia inasema hivi:
For it is the power of God.
kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu.
Amen. Unto salvation to everyone that believes.
Kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie.
Thank you, Jesus. Is the power.
Asante Yesu.
This gospel we have received is the power.
Hii injili ambayo tumepokea ni uwezo, ni nguvu,
Because it's the guiding principle of your life.
kwa sababu ni kile ambacho kinakuongoza katika maisha yako na inakupatia nguvu juu ya watu wote, uko juu yao.
And it gives you power over all people. You are above. Ukifuata injili yetu kabisa, uko na nguvu sana juu ya kila mtu.
Amen.
Praise the Lord. Na juu ya kila kitu, maana injili inamulika kila mahali.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
As we finish, I want us to go to 1 John.
Tunapomalizia tusome waraka wa kwanza wa Yohana.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In chapter 3 of 1 John.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wake ni wa 3.
Amen. Verse 18.
Mlango wa 3 mstari wake ni wa 18.
And we shall also read chapter 5.
Alafu tutasoma pia katika mlango wa 5.
Chapter 4 also, and chapter 5.
Tutasoma mlango wa 4 na mlango wa 3:18.
Let me finish now. Chapter 3, verse 18. The word of God says, my little children,
Neno la Mungu lasema, watoto wadogo,
let us not love in word, neither in tongue, but in deed and in truth.
watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
And hereby we know that we are of the truth and shall assure our hearts before him.
Katika hili tuwafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake.
For if our hearts condemn us, God is greater than our heart and knows all things.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, yeye anajua yote.
Beloved, if our heart condemn us not, then have we confidence toward God.
21. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Then have we confidence toward God.
Basi tuna ujasiri kwa Mungu.
And you see, the condemnation can only come if you are in the flesh, like we have seen
Hukumu inaweza kuja tu wakati uko katika mwili, jinsi ambavyo tumeona katika Warumi mlango wa 8.
in the book of Romans 8. Though we didn't read verse 1, which says,
Ingawaje hatukusoma mstari wa kwanza ambaye inasema,
we are therefore we are no more. You can read that, so that I can get the exact words.
tunaweza soma ili tupate maneno yenyewe hakihalisia.
8:1. So that we combine that verse. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Yeah.
Yasema hivi Warumi 8 mstari wa kwanza, sasa basi hakuna adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
Who walk not, I know they missed, they removed it in some of the translations. Who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Ambao hawaenendi wakiufuata mwili bali wanamfuata Roho.
Unafuata nani?
Roho.
Roho. Na unafuata roho mwenye ako ndani yako, si mwenye ako nje. Praise the Lord.
Amen.
Roho ambaye ni Kristo Yesu ndani yako. Praise the Lord.
Amen.
The Holy Ghost. Amen.
Amina.
There is no condemnation anymore if you are walking after the Spirit.
Hakuna hukumu ya adhabu ikiwa unafuata Roho.
And if you have no condemnation in your heart, then
Basi kama hauna hukumu moyoni mwako,
we have the confidence in God.
utakuwa na ujasiri kwa Mungu.
And therefore, even the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made you free from the law of the spirit of death, in verse 2.
Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
And sin. Yeah, praise the Lord.
Amina.
That power of the Spirit now leads you.
Hiyo nguvu ya Roho anakuongoza,
And the law of the Spirit is greater.
na nguvu ya Roho ni kuu zaidi.
Amen.
Amina.
And it makes you free from
Na inakufanya uwe huru kutokana
sin and death.
mbali na mauti na dhambi.
You are above sin and death.
Utakuwa uko juu ya mauti na dhambi.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Chapter 4 of 1 John.
Katika mlango wa 4 wa waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4.
Praise the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In verses, you can just quickly go through 1
Tunaweza soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
to 4. Verse 1 to 4. Now, beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God, because many prophets, false prophets, are gone out in the world.
Mstari wa kwanza, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Praise the Lord.
Amen.
Thank you, Jesus. Don't believe every spirit.
Asante Yesu. Siamini kila roho.
Praise God.
Amen.
Spirits speak.
Roho zinaongea, zinaongoza, zinadhihirisha.
They lead. They manifest. And so, by your life, we can tell what manner of spirit is in you.
Kwa maisha yako tunaweza jua kwamba ni roho yupi yako ndani yako.
And it's good as a child of God to see and determine the spirits.
Na ni vizuri kama mtoto wa Mungu kuona na kutambua roho.
You don't associate just with people. You should know what kind of spirit that is.
Huwezi kuwa tu na ushirika na watu.
Because no one is empty.
Unafaa kujua huyu mtu ako na roho gani, kwa sababu hakuna mtu ambaye ako tupu.
Praise the Lord.
Amen.
So you don't see people as people, you see people as spirits.
Haufai kuona watu wakiwa watu, tunafaa kuona watu wakiwa roho.
Yeah. Sometimes they can turn against you, then you can tell what kind of spirit it is.
Wakati mwingine wanaweza enda kinyume na wewe, alafu upate kujua huyu ni roho wa aina gani, alafu utajihadhari, alafu utajua jinsi ya kukabiliana.
And then you will be careful. You know how to deal. Praise the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. But now, every spirit, hereby know we the Spirit of God in verse 2, every spirit that confesses that Jesus is come in the flesh is of God.
Mstari wa pili, katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Which now, that is the Spirit of God.
Huyo basi ni roho wa Mungu,
The Spirit that manifests Jesus, flesh.
roho ambaye inamuonyesha Yesu katika mwili,
This flesh, this one, this flesh we have.
katika mwili hii ambaye tuko nayo.
If people can see Jesus in the flesh manifest, the life you live,
Kama watu wanaweza ona Yesu katika maisha yako ambayo unaishi, Yesu wa kweli,
the real Jesus, then that's the Spirit of God in you. That's the Spirit of God.
basi huyo ni roho wa Mungu,
Because the Spirit of God is the Holy Ghost.
kwa sababu roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu,
And the life is seen, manifested.
na maisha yataonekana, yataonyeshwa.
It should be everywhere, whether in school, workplace, wapi.
Yafaa kuwa kila mahali, shuleni, kazini.
The life of Jesus is seen. That means the Spirit of God is there.
Maisha ya Yesu yanafaa kuonekana, kumaanisha roho wa Mungu yuko hapo.
Amen.
Amina.
Jesus went to the church every Sabbath. That's you now.
Yesu alienda kanisani kila siku ya Sabato, huyo ni wewe sasa.
The contrary is not Jesus.
Na ukifanya kinyume, huyo hatakuwa Yesu.
Heal the sick, cast out devils,
Aliwaponya wagonjwa, aliwafukuza mapepo,
save the sick, the lost. It can be seen in your flesh.
aliwaokoa ambao walikuwa wamepotea. Inaweza onekana katika maisha yako.
Yaani matendo ambayo unadhihirisha ni yale ya Kristo, basi uko na Roho.
Amen.
Amen.
Amina.
3 says, and every spirit that confesses not that Jesus is come in the flesh is not of God. This is the spirit of Antichrist, whereof you have heard that should come, and even now is already in the world.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia ya kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Antichrist, it does not only fail to manifest Christ, but it is against.
Roho ya mpinga Kristo haikosi tu kumuonyesha ama kumdhihirisha Kristo, lakini inampinga.
Praise God.
Amina.
You may fail to manifest Jesus
Unaweza kosa kumuonyesha ama kudhihirisha Yesu
because of the spirit that is in you.
kwa sababu ya roho ambaye ako ndani yako,
But you can now go against Christ.
lakini sasa unaweza enda kinyume na Kristo.
Now, the spirit that is in you is an antichrist.
Huyo roho ambaye atakuwa ndani yako atakuwa ni yule mpinga Kristo, na sana sana hawa ni watu wa kidini.
And mostly these are religious people. Amen.
Amina.
Amen. They say they have the Lord, they love, but they are against the Lord.
Wanasema wako na Bwana, wanampenda Bwana, lakini wako kinyume na Bwana, wako kinyume na sisi, wako kinyume na manabii.
The world. They are against us. They are against the prophets. You cannot say you have Christ and you are against the prophets.
Hauwezi sema kwamba uko na Kristo na uko kinyume na manabii, kinyume na mitume, kinyume na watoto wa Mungu.
The apostles, children of God. Amen. That spirit that is then in you is an antichrist.
Amen.
Basi huyo roho ambaye atakuwa ako ndani yako ni mpinga Kristo, na hauwezi ficha.
And you cannot hide it. It comes out always. You can, every spirit is manifest.
Anatoka, anaonekana, kila roho anaonekana.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Amen. That's why it's good to have the Spirit of God, so that when it is manifest, we see the works of God, and the works of the devil are destroyed.
Ndio sababu ni vizuri kuwa na roho wa Mungu ili kazi za Mungu ziweze kuonekana na kazi za shetani ziweze kuangamizwa.
Praise the Lord. When the Son of God is manifest, the Bible says,
Biblia inasema kwamba wakati mwana wa Mungu anadhihirishwa, amina.
amen. The Bible says that he destroys the works of the devil.
Biblia inasema kwamba anaziharibu kazi za shetani za giza.
That is your work also, as a son of God manifest.
Hiyo ni kazi yako pia kama mwana wa Mungu.
Lakini kama hauharibu na unatetea, unapenda kazi za shetani, hiyo inasema nini hapo? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There's something else. There's a friend.
Kuna
There's a friend of the devil.
rafiki ya shetani.
So you should choose one. You are either a friend of God or...
Chagua moja, uwe kwamba wewe ni rafiki wa Mungu ama rafiki wa
And a friend of God is he that does what God says.
na rafiki wa Mungu
That's the man with the Spirit of God with power. Thank you, Lord.
anafanya kile ambacho Mungu anataka na ako na roho wa Mungu mwenye nguvu.
Thank you, Jesus. Verse 4 says, you are of God. Amen.
Mstari wa 4 asema hivi:
Little children.
ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu,
And I have overcome them.
nanyi mmewashinda,
Because greater is he that is in you
kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
than he that is in the world. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Greater is he that is in you
Yeye aliye ndani yenu ni mkuu zaidi kuliko yeye aliye ulimwenguni,
than he that is in the world. Praise the Lord. Because it is that spirit That Lord.
Kwa sababu ni roho huyo Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
That said, I overcome the world.
Ambaye alisema kwamba nimeushinda ulimwengu.
That said, be of good cheer.
Ambaye alisema mjipe moyo.
Thank you, Jesus.
Amina.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Haleluya.
That said, I have all the power in heaven and earth.
Ambaye alisema nina uwezo wote mbinguni na duniani.
And now is in us by the Spirit.
Na sasa yuko ndani yetu kwa Roho Mtakatifu.
Therefore we shall overcome the world.
Hivyo basi tutashinda ulimwengu.
Amen.
Amina.
We shall overcome the Antichrist spirits.
Tutashinda roho za mpinga Kristo.
We shall overcome all men, devils.
Tutawashinda watu wote na mashetani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And that is our faith.
Na hiyo ndio imani yetu.
Praise God.
Amina.
That's why it says in chapter 5 verse 4
Hiyo ndio sababu inasema katika waraka wa kwanza ya Yohana 5:4 ya kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
that whatsoever is born of God overcomes the world. Yule ambaye. Amen.
Amina.
Because it's born of God, born of the Spirit.
Kwa sababu imezaliwa na Mungu, imezaliwa na Roho.
That's why the Bible says you must be born again.
Na hiyo ndio sababu Biblia inasema kwamba lazima uzaliwe mara ya pili.
Are you listening? You must overcome the world, you must be born again.
Ikiwa ni lazima ushinde ulimwengu, lazima uzaliwe mara ya pili.
Born of water and spirit.
Lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho.
Born of God.
Na uzaliwe na kwa kuzaliwa na Mungu.
And you overcome the world therefore.
Na hapo basi utakuwa unaushinda ulimwengu.
And you don't just overcome the world for the sake of it,
Hauwezi tu ushinda ulimwengu tu kwa sababu ya kuushinda, lakini unaushinda ulimwengu na unatawala.
but you overcome and you rule. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You overcome and you rule and reign.
Unatawala, unashinda na unamiliki.
That's why we are the people of the kingdom, the kings.
Ndio sababu sisi ni watu wa ufalme, sisi ni wafalme.
The kings don't just have power, but they also have power over. They rule.
Wafalme hawana nguvu tu, bali wako na nguvu na wanatawala.
Thank you, Lord. And we shall rule over the world
Nasi pia tutaushinda na kutawala ulimwengu
because of the power of God.
kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want you to believe this word today.
Nataka muliamini neno hili leo
That will make you to be a powerful son of God.
ambalo litakufanya uwe mwana wa Mungu mwenye nguvu, kwa sababu huyo Roho yuko ndani yako ambaye anaushinda ulimwengu.
Because that spirit is in you that overcomes the world. That Lord, praise God, that has arisen from the dead.
Huyo Bwana. Amina. Ambaye amefufuka toka kwa wafu.
Amen.
Amina.
That spirit in you, the power of that spirit, the Bible says,
Huyo Roho ndani yako, nguvu ya Roho huyo, Biblia inasema, amina,
amen, praise God, overcomes the world.
yeye huushinda ulimwengu.
That is us. That is you, Son of God.
Huyo ni sisi, huyo ni wewe, huyo ni wewe, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu.
Son of God with power. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, ambaye atadhihirishwa.
That is going to be manifest. Paul said, like he spoke in the prophets.
Paulo akasema kama jinsi ulivyonena katika manabii,
Like he spoke in the prophets.
samahani, kama jinsi alivyonena katika manabii, imeandikwa katika Waebrania mlango wa kwanza, jinsi alivyonena kuhusu katika manabii kuwahusu wana wa Mungu.
It's written in Hebrews chapter 1. Concerning the Son of God. Paul spoke and said,
Paulo akanena na kusema, amina, katika Waebrania mlango wa kwanza
amen, in the book of Hebrews chapter 1, that this is what he spake in the prophets. God spake in the prophets.
ya kwamba hiki ndicho kile ambacho Mungu alinena katika manabii.
Amen.
Amina.
Concerning the Son of God.
Kumuhusu mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Who shall be manifested
Ambaye atadhihirishwa katika roho ya utakatifu na nguvu.
in the spirit of holiness and power. Praise Jesus.
Sifuni Yesu.
He spake concerning Jesus Christ.
Alinena kumhusu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Who died and gave birth to sons.
Ambaye alikufa na akawazaa wana.
Praise God. He said, when I shall be lifted up, I will draw men unto thee.
Amen. Na akasema kwamba nitakapoinuliwa juu nitawavuta watu wote waje kwangu.
When I shall rise, praise God, I will raise others.
Nitakapofufuka nitawainua wengine.
And that is what he has been doing.
Na hicho ndicho amekuwa akifanya, akiwainua wana wenye nguvu
Raising sons with power. In the spirit of holiness and power.
katika roho ya utakatifu na nguvu.
That's the spirit of Jesus, Holy Ghost, which we have received.
Huyo ni Roho wa Yesu, Roho Mtakatifu ambaye tumempokea.
And that's why he said, now I am with you up to the end.
Na hapo akasema kwamba nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari, na kama ako pamoja nasi, haleluya,
And if he is with us, praise God, hallelujah, he's going to manifest himself in us.
yeye atajidhihirisha kwetu,
And he's the Son with power.
na yeye ni mwana mwenye nguvu, Nasi vivyo hivyo.
And so are we. Bible says it's not ashamed to call us brethren.
Biblia inasema kwamba haaibiki kutuita sisi wandugu,
Because we have been made to be sons of God also.
kwa sababu tumefanyika kuwa wana wa Mungu vile vile, wana wenye nguvu ambao watatawala na kumiliki katika ulimwengu.
Sons with power, who shall rule and reign in the world. We will take over this city, praise God.
Tutaweza kutawala mji huu.
Whether you believe it or not, I believe it.
Kiamini ama ukose kuamini, mimi naamini.
Amen.
I'm going to believe it, praise the Lord.
Wangapi wanaamini? Bwana asifiwe.
We shall rule and reign. And we don't fear what men think and what man can do.
Tutatawala na kumiliki, na hatuogopi kile watu wanafikiria ama kile watu watafanya.
It is enough to know what God can do.
Yatosha tu kujua kile ambacho Mungu anaweza kufanya.
It's enough to believe what Jesus has said.
Yatosha kuamini kile Yesu amesema.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Sifu jina la Yesu.
That is got all the power.
Na yeye ako na nguvu zote.
We may look tiny sometimes, weakly,
Inaweza onekana wadhaifu wachache,
but that is thy sight.
lakini huo ni mtazamo wako.
You don't walk by sight, but by faith.
Nasi hatutembei kwa kutazama, tunatembea kwa imani.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
And faith is the substance of things hoped for, things not seen.
Na imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
But it shall come to pass.
Lakini itatimia.
I may speak like this, but wait, you will see.
Naweza nena hivi, lakini ngoja utaona.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Amen.
You will experience.
Utahisi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
God does not need an old man, some very strong muscled fellow. No, he just needs a son with faith.
Mungu hahitaji mtu, hahitaji ati lazima mtu mzee ama mtu mwenye misuli, anahitaji mtu mwenye imani.
A child. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
If you believe the word of God, that's enough.
Kama unaamini neno la Mungu, hiyo yatosha, na unaweza fanya, na wewe unaweza fanya hivi.
And you can do it. And you can do it. We have done it.
Tumefanya na tutaendelea kufanya na tutashinda,
And we will keep doing it. And we shall overcome. Until when the world looks at us, they say, hey, watch out now. Those ones.
kiasi kwamba ulimwengu ukitutazama watasema, achana na hao hao.
Moto, moto wa kuotea mbali. Praise the Lord.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
We can decide to take over things and you'll be surprised.
Naweza amua kutawala mambo, alafu
We can take over people and things at once.
naweza tawala watu na vitu kwa mara moja, alafu tutawale hapo kumiliki kama wafalme.
Then we reign then as the kings. Thank you, Lord.
Amen.
Amen.
You may stand up and say, thank you, Lord.
Asante Bwana. Naweza
Thank you,
Thank you, Lord.
simama na kusema asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Thank you,
Asante
Asante
Jesus.
Yesu.
Yesu.
Praise God Almighty.
Amen.
Let us walk today with the power of God
Tuenende leo kwa nguvu ya Mungu na tuamini, tufanye mambo.
and believe and do things. Amen.
Amina.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's pray.
Tuombe.
Dear Father, in the name of Jesus, all the glory and honor belongs to you.
Baba mpenzi, katika jina la Yesu, utukufu wote na heshima ni yako.
Thank you for your word today, my Father.
Asante kwa neno lako leo Bwana.
Truly, you've made us to be sons of God with power,
Hakika umetufanya kuwa wana wa Mungu wenye uwezo, nasi tutaushinda ulimwengu.
and we shall overcome the world, my Lord. Help every child here today, in every place that is going, oh Lord, in the schools of men, in the workplaces of my Father.
Saidia kila mtoto hapa leo, katika kila sehemu wanapoenenda, katika shule za wanadamu, katika sehemu zao za kazi, ee Baba yangu, nguvu yako ikadhihirishwe,
Let your power to be seen, Lord. Let you be manifest, O Lord, in the lives of these children.
ukadhihirishwe ewe Bwana, katika maisha ya watoto hawa.
Let the sick to be healed.
Wagonjwa wapate kuponywa, mapepo yakafukuzwe nje na nafsi zikabadilishwe, sababu hii ndiyo kazi yetu Bwana, ambayo umetupea,
Let the devils to be cast out. Let the souls to be converted. For this is our business, O God, that you have granted us, Lord, even to bring forth more sons into thy kingdom.
hata kuwaleta wana zaidi katika ufalme wako.
You have given us the power in heaven and in the earth, and all shall be subject, even according to your word.
Umetupea uwezo, mamlaka mbinguni na duniani, na wote watatii hata kulingana na neno lako.
Oh, Father, I believe you today,
Baba, nakuamini leo,
and be with every child here, Lord, every son of God here,
na ukawe na kila mwana hapa, kila mwana wa Mungu, hata kwa utukufu wa jina lako.
even for the glory of your name. Manifest thy Son, O God,
Ukamdhihirishe mwana wako e Bwana, hata katika wakati huu, kwa kuwa nakuamini wewe Yesu.
even in this time. I believe in you, Jesus. As you do the same in this country,
Unapofanya vivyo hivyo katika nchi hii, utafanya vivyo hivyo kule Uganda, Malawi ewe Bwana, katika Rwanda e Baba yangu, na pia kule India,
you will do the same in Uganda, in Malawi, Lord, in Rwanda, my Father, in India, O Lord, and in many places that you will send your name.
na katika sehemu nyingi ambako utalituma jina lako.
Continue, Lord, to shine, my Father.
Endelea kung'aa Baba yangu, na kudhihirisha utukufu wako na uwezo wako unapowaleta wana zaidi katika ufalme.
Show for thy glory and thy power as you bring more sons to the kingdom. This is my prayer today, Lord, in the name of Jesus.
Hili ni ombi langu leo Bwana, katika jina la Yesu.
And every one of you say amen.
Amen.
Na kila mmoja wenu aseme amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise his holy name.
Sifu jina lako takatifu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
God bless you more and more.
Mungu awabariki zaidi na zaidi.
Walk home as a son of God with power.
Enenda nyumbani ukiwa mwana wa Mungu mwenye uwezo.
Amen.
Amina.
Amen. Sit for.